Pendo, namshukuru Luba, muumba wa mbingu na dunia, maana yeye anaishi nje ya kila uwepo na zaidi ya uwepo sio kuwepo. Nashukuru maana ametuwezesha kwamba tukusanyike tena kwa siku ya leo kama familia ili kula chakula kile cha kiroho, chakula ambacho kila mmoja anapendelea kusikia na kukila vizuri. Na namshukuru tena mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, ambaye anatuwezesha na ndiye anayesababisha kwamba sisi tukusanyike kwa siku ya leo, maana bila mafundisho sisi tusingelikuwa hapa tulipo kwa wakati huu. Na pia ni kuwaambia pia kwamba hii neno likiruhusu baadaye yeye Muledi atakuwa nasi pamoja, lakini itakuwa ni baada ya mafundisho, muda baadaye atakuja kuwapatia hata salamu hivi kidogo, itakuwa baadaye, lakini ila tunaanza kwanza katika mafundisho, yeye atakuwa ni baadaye. Sasa atakuja baadaye, aje kufundisha hapana, ni ombi kutoka Shinyanga na wapendwa wote, ni kuja kuwasalimu tu, alafu basi ni hivyo. Bo, siku ya leo ndugu zangu, mafundisho kama jinsi mnavyojua, tutaingia katika kitabu cha Bibèl: Kala Tambale, na pia tutagusia kidogo ndani ya Biblia za kisasa, tutaingia humu, lakini ni historia ambayo ilitendeka, ambayo inaandikwa, ambayo imo, ambayo watu wote wanajua kabisa ndani ya Biblia za kisasa, na ambayo tutaenda kuiongelea sasa katika ubora wake, ukweli uko namna gani. Historia hiyo ni kuhusu nini? Ni kuhusu utumwa wa wana wa Israeli nchini Misri, ambapo tunajua na tunatambua kwamba hujawahi kuwepo. Sasa watu watajiuliza ni nini sasa kilichotendeka sasa, ukweli ni upi kuhusiana na hayo? Haya ndio tutaenda kuongelea kwa siku ya leo, maana ni mada, ni tema ambayo inasumbua walio wengi zaidi sana. Unaposema kwamba sijui wana wa Israeli walifanya miaka 400 na sehemu zingine 430 utumwa nchini Misri, lakini tulionyesha katika kipindi ambacho kimepita awali kabisa kwamba utumwa huo haujawahi kuwepo. Lakini ni nini kilichowahi kuwepo sasa? Maana ikiwa utumwa haujawahi kuwepo, je, ina maana kwamba huyu wanayesema Musa hajawahi kuwepo, wakina Haruni, wa Miriamu, yule Farao, aiza wana wa Israeli, ni nini sasa? Kwa hiyo ndio maana tutaingia hapa ili kuwapatia ubora kabisa kulingana na ukweli halisi uliokuwepo na namna walivyobadilisha na ni nini kilichokuwepo zaidi. Kwa hiyo muwe makini ndugu zangu, ili muende kusikiliza ufunuo huu wa ajabu ambao mtaenda kuupata kwa baadhi ambao bado hamjawahi kuupata. Na baada ya mafundisho kama kawaida, mtakuwa na muda wa kuuliza maswali kuhusiana na tema na hata kwa mambo mengine ambayo mnaweza mkauliza tu kuhusiana na ukweli. Sasa ndio maana kwanza tutaenda katika kitabu cha Kutoka, tutasoma kwa sababu nitachukua andiko moja tu ndani ya Biblia za kisasa. Nitachukua tu andiko moja tu ndani ya Biblia za kisasa, alafu ndio tutaingia ndani ya Biblia Kala Tambale. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari, tuangalie ndani ya Kutoka ni mstari ni sura ya kwanza, yes, ni sura ya kwanza. Hapo ndio wanaongelea kuhusiana na huo utumwa. Ila ndani ya Biblia Kala Tambale ni katika kitabu cha Bebwisedi. Bebwisedi pia ndugu wa Ukerewe hawana sauti. Kumrazi kwanza ndugu zangu. Ina maana watusikii. Ndugu Fabian, hautusikii? Acha kwa niandike. Hatuwezi tukaenda hivi, lazima wapendwa taniumia razi kidogo wapendwa, ili nao pia namwandikia ikiwa anisikii, sijui, namuulizia ikiwa anisikii, alafu tajua ni kweli naona network yake na anaandika kwanza. Ndugu zangu, tuwe na roho ya uvumilivu, ndio kitu ambacho tunaomba kila mara ndugu zangu. Ndugu Houston, umechoka sana, ni nini? Umechoka, umetulia, umechoka nini? Haujakula? Sasa ndio. Oh.
Okay, acha niandike sana basi. Tuangalie ni kitu gani atafanya. Oh, namwambia hivyo ili kwamba naye pia arejee baadaye kama itawezekana. Ndugu zangu,
Kaka Imani, samani.
yes.
Nafikiri kwa sababu ni mara ya kwanza naanza kutumia Zoom na jana tulifanya majaribio ya kuweza kuunganisha.
Mm-hmm. Yeah.
Nilimwelekeza kwamba anapokuwa naiwasha huwa kuna ujumbe unakuwa unatokea wa kuruhusu mic na mic.
Mm-hmm. Na.
Sasa kama hajaruhusu wakati anawasha haiwezi ikaruhusu moja kwa moja. Sasa sijui, ngoja niwasiliane naye mara moja hapa kwa namba nyingine afu tuone kama atafanikisha.
Yes. Kwa hiyo kwa kwanza muda kidogo ndugu zangu, ili tumsubiri kidogo ndugu yetu, hatuwezi tukamwacha hivi hivi hapa.
Ni wakati uliokuwa umetabiriwa na mitume na manabii, walitamani kuona, kushuhudia. Haikuwa hivyo, ni kwa rehema kizazi hiki kushuhudia uwepo wa wapili. Asante Baba, asante Baba, umeruhusu nyakati hizi kurejeshwa. Asante Baba, asante Baba, umeruhusu kizazi hiki kurejeshwa. Asante Baba, asante Baba, umeruhusu nyakati hizi kurejeshwa. Asante Baba, asante Baba, umeruhusu kizazi hiki kurejeshwa. Tuongoze Loba, tutembee kulingana na neno lako, tusianguke. Tuongoze Loba, tunyenyekee katika neno, tusianguke, tuimarike. Asante Baba, asante Baba, umeruhusu nyakati hizi kurejeshwa. Asante Baba, asante Baba, umeruhusu kizazi hiki kurejeshwa. Asante Baba, asante Baba,
Tunashukuru na nimeona imekubali sasa. Ndugu Fabian, tulikuwa tunakusubiri, kwa hiyo nafikiri kwamba unatusikia vizuri sasa. Sasa yote ni mafundisho. Ni vizuri kuwa na roho ya uvumilivu kwa kila kitu, na kama familia tunaenda pamoja, hakuna kuacha mwingine nyuma. Tunasonga sote pamoja. Kwa hiyo tunarejea ndugu Fabian, tulikuwa tunaongelea kwamba leo tutaongelea kuhusiana na historia ambayo imewekwa ndani ya Biblia za kisasa kuhusiana na utumwa wa wana wa Israeli nchini Misri. Hilo ndio tutaongelea kwa siku ya leo, ambapo tumeshawahi kuonyesha kwamba utumwa hujawahi kuwepo. Sasa tutaongea ndani ya Biblia kuonyesha ni nini kilichokuwepo sasa, ili kwamba wapendwa wapate kujua ni nini ambacho kilitendeka zaidi kuhusiana na utumwa ambao unasemekana ndani ya Biblia za kisasa. Ndio maana nimesema kwamba ukiangalia katika kitabu cha Kutoka sura yake ya kwanza ndani ya Biblia za kisasa, unapoendelea kusoma hapo, hapo ndio utumwa wa wana wa Israeli umeanzia hapo nchini Misri. Ndio historia ambayo imeingia hapo kabisa hadi huko mbele. Sasa wanasema kwamba wana wa Israeli, yani Waebrania, walikuwa katika utumwa nchini Misri. Bali unapoangalia namna gani au Waisraeli walipotoka katika nchi yao kuelekea huko Misri, sio kwamba walienda wamefungwa macheni aidha minyororo, sio kwamba walienda wakachukuliwa, no, hapana. Walienda waliitwa na mwanao ambaye ni Yusufu ili kwenda kule, lakini mambo yakabadilika, wakawekwa katika utumwa huko. Sasa hilo ndilo wanaloliongea. Bali ndani ya Biblia ni katika kitabu cha Bebwisedi. Bebwisedi ndio Kutoka pia. Bebwisedi ni katika lugha ya asili ambayo ni Duala, ambayo ni Kutoka sura yake ya kwanza, tunaanza kwenye mstari wa 6 hadi 22. Hapo ndio tutapata historia kamili ya nini kilichoendelea kweli kweli. Ila mnapoenda kwenye mitandao ya kijamii, mwende wapi, mwandike jina la Musa aiza Busi, wataonyesha kwamba alikuwa ni mzungu. Mnapoandika wa Misri, wataonyesha kwamba ni wazungu. Mnapoandika Waebrania aiza Waisraeli, wataandika kwamba, watawachorea kwamba ni wazungu. Mnaona kwamba hapo tayari historia imeanza kuchakachuliwa, inaanza kuibiwa kabisa historia ya mtu mweusi moja kwa moja, wizi umeingia hapo. Kwa hiyo ikiwa wanaanza kubadilisha kwanza, hata kwa wahusika wenyewe rangi zinaanza kubadilishwa, mnafikiri maandishi nayo itafanyiwa namna gani? Itabadilishwa tu. Sasa hapo lazima tutumie sasa zile roho za busara kulingana na ukweli, ili tutambue ni nini kilichotendeka dhahiri sana. Sasa ndani ya Biblia za kisasa Kutoka 1:6-11 inaanza kusema hivi ndani ya Biblia za kisasa kwamba baadaye tuseme Yusufu alifariki, hali kadhalika ndugu zake na kizazi kile chote. Hivi tunaanza ndani ya Biblia za kisasa jinsi walivyoanza kwamba Yusufu alifariki, wako tayari Misri huko. Yusufu akafariki na kile kizazi chote na ndugu zake wote wakafariki. Hivi ndivyo wanavyoanza kusema. Kwa hiyo ikiwa tayari wamefariki wote na kizazi chote, ni nani waliobaki sasa huko? Lakini hiyo sio mada, hiyo sio tema zaidi hapa. Tunaenda polepole ili mpate kuelewa. Kwa hiyo kizazi kilichoenda Misri kipindi cha Yusufu, kizazi hicho kilifariki. Na unaposhuka kwenye mstari wa 7 wanasema, lakini wazawa wa Israeli waliongezeka sana, wakawa wengi na wenye nguvu mno. Wakawa wengi na wenye nguvu mno, wakaenea nchini Misri. Na kuna mic moja ambayo iko wazi, tuangalie nini. Yes. Kuna mic moja ambayo iko wazi, sijui ni wapi, tuangalie. Okay, naona sasa ni hapa. Yeah. Okay, sasa tunaendelea. Mstari wa 7, lakini wazao wa Israeli waliongezeka sana, wakawa wengi na wenye nguvu mno, wakaenea kila mahali nchini Misri. Mstari wa 8, basi akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yusufu. Wanawaambia hapa kwamba kulitokea mfalme mwingine, kwa sababu yule mfalme ambaye alikuwepo ambaye ni Farao mmoja, yeye alifariki. Yusufu naye pia alifariki. Ndugu zake wengine wote wakafariki. Sasa kukatokea mfalme mwingine ambaye huyo mfalme hakumjua kabisa Yusufu.
Watu wanaweza kusema ni kweli imani, ikiwa mtu amefariki inawezekana kwamba labda hakumjua kwa sababu alikuja baada ya Yusufu. Lakini mkiingia kiundani mtaona kwamba sio hivyo. Kwa sababu lazima kwanza mtambue ni namna gani mafarao walikuwa wakichaguliwa aidha kuwekwa. Sio kwamba ni mambo ya kuchagua kama vile marais, hapana. Yani kulikuwa, yani farao alikuwa anawekwa. Na ili uwe farao lazima utakuwa katika nchi hiyo ya Misri. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wakati utakapowekwa baada ya farao mwingine, sio kwamba ulikuwa mtoto bado sijui ukakua no, ulikuwepo ingawa haukuwa farao, lakini ulikuwa tayari upo. Kwa hiyo ili kusema kwamba labda uweze ukamjua farao nani hata Yusufu, kitakuwa ni kitu ambacho labda kieleweki zaidi sana. Sasa kuanzia hapa tayari historia inaanza kuvurugika. Kuanzia hapa tayari uongo umeshaingia moja kwa moja bila watu kuona, lakini tutaenda kiundani zaidi sana, mtaenda kuona. Ni kama vile tuseme kwa mfano mtu mko katika nchi ya Tanzania na mko kweli kweli katika nchi ya Tanzania. Sasa hapo kuna mfalme, tusiseme kwamba rais, tuseme tuchukue kwamba kuna mfalme ambaye yuko hapo. Kukaja mhamiaji tuseme kutoka katika nchi ya Mozambiki, anakuja hapo, anafanya kazi yake vizuri. Yule mfalme ambaye yuko hapo Tanzania anafurahia, anamweka nafasi yake, anakuwa kama vile waziri mkuu tuseme, ambaye ni msimamizi kabisa wa mambo karibu yote ya mfalme hapo Tanzania. Mfalme anafariki na huyu mhamiaji kutoka Mozambiki naye pia anafariki. Sasa kunawekwa mfalme mwingine. Sasa iji kusemekana kwamba moja kwa moja kwamba huyo mfalme ambaye amewekwa mpya hakumjua yule mhamiaji ambaye alikuwa kama vile waziri mkuu katika nchi hiyo ya Tanzania. Hilo alikuwa kwa sababu huyo mfalme ambaye amekuja kukomboa nafasi hiyo ya huyo mfalme ambaye amefariki, lazima atakuwa tayari ameshakuwa mtu mzima, anaanzishwa ili kwamba kuingia katika uongozi wa nchi. Ndio maana nilipenda tu kuambia hilo, watu wanatakiwa kuwa makini zaidi sana. Sasa narudilia kusoma Kutoka 1 sura ya kwanza, sasa tuseme mstari wa 6. Baadaye Yusufu alifariki, hali kadhalika ndugu zake na kizazi kile chote. Lakini wazawa wa Israeli waliongezeka sana, wakawa wengi na wenye nguvu mno, wakaenea kila mahali nchini Misri. Basi akatokea mfalme mwingine huko Misri ambaye hakumjua Yusufu, naye akawaambia watu wake, tazameni jinsi Waisraeli walivyo wengi na wenye nguvu kuliko sisi. Ni lazima tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke. La sivyo, kama vita vitatokea, watajiunga na adui zetu na kuitoroka nchi. Kwa hiyo huyo Farao anawaambia watu wake kwamba Waisraeli wamekuwa wengi mno na tena wameshakuwa na nguvu zaidi sana, kwa sababu yeye alifanya utofauti kati ya Waisraeli na Wamisri. Unaona? Maana wao mkiangalia vizuri, kuna wakati ambapo wanaweka kwamba Waisraeli si ni wazungu, lakini pia wanawaambia kwamba Wamisri ni Waarabu waiza wazungu pia. Na hii ndio tatizo ambayo ipo. Nyote mnapoangalia Misri pale, si mnaona ni Waarabu, wanasema Waarabu lakini wa Maghreb, kwa sababu ni watoto wa Waarabu na weusi. Wale walio pale. Wale walio pale sijui Libya, walio pale Algeria, wote ambao mnawaona kipindi hiki. Hivi mnafikiri labda ndivyo ilivyokuwa hapo awali? Bara lote la Afrika kuanzia juu hadi chini walikuwa ni weusi tu. Hili mnatakiwa mjue historia kwanza. Hapo awali Misri yote ilikuwa ni weusi. Hapakuwa mgeni. Naposema mgeni, rangi nyingine. Sijamaanisha kwamba wako wanatembea aidha nini, hiyo inawezekana. Lakini ilikuwa ni nchi, zilikuwa nchi za watu weusi peke yao. Na Waarabu wakaingia ili kupata ile nafasi, waliua watu weusi. Jueni hiyo historia vizuri. Walifanya vita wakaua watu weusi. Wanawaua watu weusi tena wanawaletea dini na mnakubali, watu wanakubali. Hivyo hivyo hata hao wanaosema Wakristo nao pia walikuja barani Afrika wakaleta dini, lakini hizo dini ilikuwa ukikataa unauawa, hizo unafanyiwa mambo ambayo si mazuri. Kwa hiyo unakubali Mungu kwa sababu unaogopa. Na huyo Mungu ndani ya Biblia za kisasa ndivyo unavyoona kwamba anawaambia watu, anakubali utumwa. Enyi watumwa, muwaheshimu mabwana zenu wa hapa duniani. Imeandikwa ndani ya Biblia za kisasa. Yaani Mungu kwanza mwenyewe anakubali watumwa. Anakubali watu waweke watu wengine katika utumwa.
Na utumwa ni namna gani? Yaani unapokuwa mtumwa hauna hiari. Hauna hiari yoyote ile. Kwa hiyo yeye mwenyewe anasema naomba mtu na hiari, lakini anawaambia watu wengine wanaweza wakaweka wengine katika utumwa. Huyo sio Mungu. Yeah, ni Mungu wa wengine ambaye anajichanganya. Hatuko hapo. Sisi tuko katika taifa la Israeli, tuangalie huu utumwa ambao ulitendeka. Je, ulitendeka kweli kweli? Haiza hapana. Huyu Farao anasema ni lazima tutafute hila ya kuwapunguza na kuzuia wasiongezeke, la sivyo kama vita vitatokea watajiunga na adui zetu na kuitoroka nchi. Basi wa Misri wakawateua wanyapara wawasimamie Waisraeli na kuwatesa kwa kazi ngumu. Waisraeli wakafanya kazi ya kumjengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pitomu na Ramsesi. Ndivyo anavyosema kwamba hiyo ndio kazi ambayo walikuwa wakifanya, matofali nini. Sasa tuingie ndani ya Biblia Kala Tambale, tuangalie ukweli ulikuwa namna gani. Sasa ndio maana tunaingia sasa ili twende kugundua ni nini kilichotendeka kweli kweli. Maana baadhi ya wanahistoria wanakubali kwamba Musa waliwahi kuwepo, wanakubali. Wengine wanasema kwamba oh no, hapana, ni hadithi tu ambayo waliunda. Hapana. Musa, wanaposema Musa ni jina ambalo waliunda, lakini yule mhusika kabisa ambaye alikuwa ni mweusi aliitwa Busi. Busi ndio jina lake halisi. Na Busi maana yake ni kutoka. Yaani anatoa watu sehemu fulani kuwapeleka sehemu fulani. Ndio maana kwa sababu kila jina la mtu mweusi lina maana. Sio kwa wakati huu mtoto anazaliwa, wengine wanaenda kuangalia filamu anaona kwamba huyu anafanya vizuri, basi mtoto wangu akizaliwa basi no, haikuwa hivyo hapo awali, katika kipindi cha awali. Kutoka sasa ndio Bebusedi ndani ya Biblia sura yake ya kwanza, tutasoma mstari wa kwanza hadi 22 ndani ya Biblia ili sasa kuleta ukweli jinsi ulivyokuwa hapo awali. Inaanza kusema hivi, mstari wa kwanza. Kolaita. Nasema Kolaita. Kolaita alikufa kimwili. Nasimama hapa kwanza. Hapa kuna uhalisia wa kila kitu. Wanaanza kusema Kolaita. Kolaita ndiye wanayeita Yusufu. Ndio Kolaita. Kolaita ndio mwana wa Tindi, mwana wa Yakobo. Ha? Wanasema Yakobo Tindi. Alikufa kimwili. Kwa nini wanadhibitisha hapa kwamba alikufa kimwili? Kwa sababu kuna aina mbili ya kifo. Unaweza kufa kimwili, aidha unaweza ukafa kiroho. Kiroho ni namna gani na kimwili ni namna gani? Kimwili unakufa, lakini kiroho uko hai. Yaani nafsi yako hizo unaweza kutunzwa, yani utaokolewa tuseme. Lakini unapokufa kiroho ina maana kwamba utapita kwenye hukumu. Ndio maana yake. Unapokufa kiroho unapita kwenye hukumu, ndio maana yake. Kwa hiyo hapa Kolaita alikufa kimwili, hapana kiroho hapa. Pamoja na kaka zake, kuna mkato na dada yake. Tunasimama kwa sababu mnajua kwamba Kolaita ambaye ni wanasema Yusufu walikuwa wa watu 13 kwa ujumla. Ilifika wakati ambapo walifariki, sio kwamba mmoja anakufa leo mwingine kesho. No, hapana, ni baada ya wao kufa ndio historia wanawaambia gisi ilivyokuwa. Akafariki. Na dada yao pia, kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa wanamdharau mwanamke. Mwanamke hawezi akawekwa. Ndio maana hata kabila za wana wa Israeli wanawaambia ni 12. Ni uongo mtupu. Kabila la wana wa Israeli sio 12, ni 13. Maana Yakobo yule wanayeita Yakobo ambaye ni Tindi alikuwa na watoto 13. Yaani alikuwa na binti wake ambaye anaitwa Dina, ambaye ndani ya jina lake halisi aliitwa Mubakwedi, ndio jina lake halisi. Unaona? Kwa hiyo kwa nini wanamsahau mwanamke? Kwa nini wasimweke? Sio kabila, sio wana kwa nini 12? Walikuwa ni 13. Ili pia mnatakia kuelewa. Kwa hiyo hapa ndani ya Biblia wanaanza kuonyesha kwamba Kolaita alifariki na ndugu zake wakafariki pamoja na dada yao, bila kusahau nao pia walifariki. Sio kwa mara moja, no, katika kipindi tofauti tofauti. Sasa hapa wanawahadisia jinsi mambo yalivyotendeka. Lakini walipokufa nyote mnajua kwamba waliacha wamezaa watoto. Huyu Kolaita alioa mwanamke huko ambapo wanasema wao wanasema Misri, lakini tunajua ni wapi ambapo alioa. Kolaita alikufa kimwili pamoja na kaka zake na dada yake na kizazi kile cha walioanzishwa. Walioanzishwa ni watu ambao wana Roho Mtakatifu, wanasema na Mudimu Sangi. Ndio walioanzishwa. Maana kuna walioanzishwa, kuna wasioanzishwa, kuna wasioanzishwa walioneemiwa na kuna wasioanzishwa wahasi. Nitawaambia mambo yalivyo. Wanaposema aliyeanzishwa ni mtu ambaye amefunzwa ukweli halisi wa neno lake Lubatete, Akapitia njia ya utakaso, akafika katika utakatifu, akapata Mudimu Sangi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyo ni aliyeanzishwa. Sasa sisi ambao tuko hapa, ambaye tumekubali kweli hii, sisi hatujakuwa na Mudimu Sangi, yani hatujakuwa na Roho Mtakatifu hapa. Lakini sisi ni wasioanzishwa, walioneemiwa. Tumepata neema. Ndio maana tuko hapa. Tuko katika njia ya utakaso. Na tukimaliza utakaso ndio tunaingia katika utakatifu. Maana utakatifu, yani umeshapita njia ya utakaso, unakuwa mtakatifu. Na unapokuwa mtakatifu moja kwa moja unapata Mudimu Sangi ambaye ni Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu hapo tayari unakuwa mtu alianzishwa. Lakini pia kuna wasioanzishwa. Wasioanzishwa ni wale ambao wako nje huko, ambao unapowaambia kuhusiana hata na ukweli huu, nendeni huko na nyenye loba loba ndio nini? Unaona, wale ambao wapendi hata ukweli upate kutolewa, hao ni wasioanzishwa. Na kuna wasioanzishwa wahasi, ni wale ambao walipokea kweli hii wakaikubali, lakini kwa sababu walikuwa wakitafuta mambo yao hawakuyapata, wakaondoka, mimi naacha. Hao ni wahasi, yani ambao walipokea ukweli lakini wakakosa kile ambacho walipenda, basi wakaingia katika mambo yao. Huu ndio tofauti ambao natakiwa kufanya ndani ya Biblia. Unaposoma Kala Tambale, haya mambo mtayakuta. Kwa hiyo kuna tofauti ya walioanzishwa, wasioanzishwa, walioneemiwa ndio sisi kwa wakati huu, lakini lengo sio kubaki hapo. Tunapenda kufika, yani lazima tufike katika kiwango hicho cha walioanzishwa, ambao tuwe na Mudimu Sangi, tuwe na Roho Mtakatifu. Hilo ndio lengo. Lakini haijamaanisha kwamba ukifa ukiwa mtu ambaye asianzishwa, uliyeneemiwa, kwamba hautarithi agizo kuu la vita. Sijasema hivyo, nategemea ni namna gani unavyotembea kulingana na ukweli. Kwa hiyo hilo nilipenda kuweka wazi ili mpate kujua mambo yaliyotendeka. Kwa hiyo nawaambia sasa, kipindi hicho wale walioanzishwa kipindi cha Kolai ambao wanasema ni Yusufu walifariki, ndugu zake walifariki. Ndio maana kwa wakati huu unaweza kuwa wewe ni baba, hata wewe ni mama, mna watoto wenu, mnawafundisha ukweli huu, lakini kuna baadhi ambao watakubali na wengine watakataa, wanayai. Sasa hao watoto ambao watazaliwa sasa hawataitwa kuwa ni watoto ambao wameanzishwa hapa, watakuwa watoto ambao wasioanzishwa, yani hawana elimu yoyote, hawakubali ukweli. Kwa hiyo hicho kipindi cha akina Kolai tena ndugu zake, kaka zake na dada yake walifariki, lakini waliacha wamezaa watoto, ila hao watoto sio kwamba ni watoto ambao kweli wote walikuwa kabisa kikamilifu wakitembea kulingana na ukweli wa neno lake Lobatiti. Ndio maana tunaendelea kusoma. Baada ya hapo, watu weusi wa mikoa yote ya bara, hapa hatuongelee kuhusiana na Misri. Baada ya hapo, watu weusi wa mikoa yote ya bara. Wanaposema bara, ni bara hili moja ambalo ni Munyele. Munyele ndiye wanasema Afrika, bara la Afrika. Kwa sababu unaposema Afrika tumepata ufunuo mwingine. Unaposema Afrika ni jina ambalo liliwekwa na linamaanisha kitu kingine, siwezi nikawaambia, naweza nikachanganya wakati huu. Kwa hiyo Munyele ndilo bara, na udongo ule udongo ule wetu ambao mnasema udongo ndio wasi, ndio wasi, wasi, yani Munyele ndio bara na udongo ule ndio wasi. Sasa wanawaambia kwamba baada ya hapo watu weusi wa mikoa yote ya bara walipata watoto wengi sana, hata wakawa wengi mno. Huu ndio sahihi, tofauti na jinsi walivyofanya, walivyoongea wale, kwa sababu wale walikufa walioanzishwa, lakini waliacha watoto wao, na hao watoto waliendelea kuzahana wakawa wengi zaidi sana katika bara, katika bara. Maana mnaposikia kwamba kuna Ulaya, wanawaambia kwamba kuna Marekani, kuna Asia, Oceania, nyote mnaziita kwamba ni bara. Wasiwadanganye ndugu zangu, bara ni hili, ni moja tu. Narudilia tena, bara ni moja tu ambalo wanaita hilo Afrika. Haya mengine yote ambao wanasema kuwa ni bara, no, ni udongo wa bara, kwa sababu nchi yote ilikuwa ni bloku moja tu peke yake hapo awali. Na ni katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 ndani ya Biblia za kisasa ndipo mgawanyiko ulifanyika wa bara. Yaani ndipo sasa hilo bara liligawanywa. Hapo ndipo walisema kwamba walikuwa wakijenga mnara wa Babeli, sijui mnara, alafu sasa lugha zikatokea hapo. Ni hapo ambapo mgawanyiko ulifanyika. Ina maana kwamba ni udongo kidogo kutoka katika bara hilo kipenzi Munyele ambao wanaita Afrika, ulienda sehemu fulani ambao wakasema kwamba oh, hii ni Ulaya. Ikaenda sehemu fulani wakasema kwamba oh, hii ni Marekani, oh, Asia, oh, Oceania. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini ni udongo tu wa Afrika. Kwa hiyo unapokuwa Ulaya, Marekani, wapi, uko barani Afrika ikiwa hujui kulingana na jinsi wanavyoongea, uko barani, kwa sababu udongo ni wenu, umetoka kwenu tu, ni wenu. Kwa hiyo ndio maana mtu mweusi lazima ajaze dunia mzima.
Uhamishoni, unasema nani uhamiaji jinsi unavyoendelea. Watu wanatoka barani Afrika wanakuja huko, wanaenda huko na huko. Wengine wanasema kwamba wanauawa katika sijui, wengine wanazama ndani ya maji, ndani ya bahari ya Mediterranean. Wengine wanafukuzwa kwa Tunisia. Rais wa nani wa Tunisia naye akaingia akasema kwamba watu weusi watoke nini kila kitu, kwa sababu wanajua kwamba baada ya muda kidogo mweusi atajaa dunia mzima. Hilo wanalijua na haliwezi kuzuilika, maana ni unabii. Kwa hiyo weusi wataenea dunia mzima. Inawaambia na wao watakuwa mabwana, ni swala la muda tu, ndivyo. Kwa hiyo uhamiaji ambao mnaoona watu wanatoka huko wanakuja huku, wako katika unabii, lazima ifanyike. Hata wafanye njama za namna gani, hawatazuia hilo. Watawaua weusi kwamba wasije, wengine watakuja tu, wakatai wakubali, ni hivyo. Ili mlijue na mwiliweke kabisa, hivi ndivyo ilivyo. Maana dunia alipewa yeye mtu mweusi, na shetani anajua hilo. Sofika yeye mwenyewe anaongea, shetani anaongea mwenyewe pa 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 kuhusiana na mtu mweusi. Kwa hiyo baada ya hapo watu weusi wa mikoa yote ya bara walipata watoto wengi sana, hata wakawa wengi mno. Na mweusi anapozaa anazaa, hiyo ni kawaida, lazima wajae, tofauti na rangi zingine. Maana huku wanaweza kusema mke na mume wanasema sitakuwa na mbwa tu. Ni hivyo, hatutazaa mtoto, tutakuwa na pusi. Tutaendelea hivyo, hatuzai. Na kuna wengine wanaingia katika mambo yao ya mwanaume na mwanaume, watazaa namna gani? Wengine wanaenda mwanamke na mwanamke huko, watazaa namna gani? Sisi tuko hapa tunaendelea kuzaa tu na tunaendelea kujaza dunia, kwa sababu hiyo amri alipewa mzee wetu, lazima tutimize hivyo. Lakini sisi pia tuwe tunazaa tu, si tunazaa tu bila hata wafanye hesabu kidogo ili kujua namna gani kuzaa watoto wasiumiumie nini, kitu kama hicho. Hilo ni hivi. Kwa hiyo katika toleo halisi mambo hayakutendeka kama jinsi wanavyosema ndani ya Biblia za kisasa kwamba yalitendeka Misri. Hapana, yani ilikuwa katika bara letu la mwenyewe la Afrika. Utumwa ambao ulitendeka katika bara la Afrika. Sasa tofauti ni kwamba hakuwa utumwa wa kimwili, hapana. No, ulikuwa utumwa wa kiroho. Msikilize kwa makini. Utumwa uliotendeka ambao wamesema kwamba ulitendeka Misri haukuwa utumwa ambao ulitendeka Misri, hapana. Ni utumwa uliotendeka katika bara letu la Afrika dhidi ya watu weusi kiroho, sio kimwili. Wanafungwa, wanapigwa kama jinsi walivyosema, wakaanza kujenga majumba sijui wanda. Hapana. Sasa mtauliza ulikuwa namna gani huu utumwa? Tutawaambia vizuri. Maana waliwaambia namna gani? Oh, Musa alizaliwa. Wakati alipozaliwa, sijui binti Farao akamokota, akaenda kumweka katika nyumba, akafanya miaka 40, akatoka huko akaenda katika nchi ya Midiani, akafika akafanya miaka 40, ikaenea 80. Alafu Yehova Yahweh Elohim El Shaddai, Bwana wa majeshi, Bwana wa milele, demon hiyo mseto ambayo ni mwenye umbo la tai tuliona kipindi ambacho kimepita, akamwambia hey, nenda rudi tena, rudi huko ulikotoka ili uende kuwakomboa wana wa Israeli. Ni huko. Ni uongo mtupu, ni mambo yaliyotendeka katika bara letu mwenyewe wasi. Twende pole pole. Kwa hiyo kipindi hicho ni weusi ambao walikuwa wametawala. Kipindi cha Busi ni weusi walikuwa wamejaa kama kawaida tu, na hata muda huu ni weusi ndio wengi katika dunia mzima, mjue hilo. Walikuwa wamejaa katika bara la Mwenyele, wanajaa kwelikweli, walikuwa na uweza nguvu za ajabu kama jinsi mnavyojua watu weusi walivyo, wanalijua hilo. Sasa Kolaita ambaye wanasema ni Yusufu, walipotoka wao, walipofariki, lakini walio wengi zaidi sana hawakutembea kulingana na ukweli kama gisi baba zao walivyokuwa wakitembea. Kwa hiyo kulikuwa wasioanzishwa kweli, lakini hawakuwa wengi sana katika kipindi baada ya wakina Kolaita na ndugu zake kufariki, watoto wao, kuna baadhi ambao waliendelea, kuna wengine wakaingia kabisa katika mambo ambayo si kulingana na ukweli. Yaani kizazi kilichofuata baada ya kizazi hicho cha kina Kolaita na ndugu zake. Ndio maana wanasema baada ya hapo watu weusi wa mikoa yote ya bara walipata watoto wengi sana, hata wakawa wengi. Hicho ndicho wanabiblia walichukua katika toleo hili halisi, baada ya kuchukua nakala za nakala ambazo zimebadilishwa, wakaenda kuandika upya hii historia ambayo mnaisoma katika kitabu cha Kutoka kuhusiana na Yusufu. Wanasema kwamba ni Waebrania dhidi ya Wamisri. No, sio Waebrania dhidi ya Wamisri, hapana. Historia sio hii. Tunaendelea kusoma. Bara lilijaa na tena walioanzishwa na wasioanzishwa. Kwa hiyo bara lilijaa. Wakati lilipojaa kulikuwepo wasioanzishwa na walioanzishwa.
Nimeshasema walioanzishwa ni akina nani na wasioanzishwa akina nani, nimeshaongea hii. Kwa hiyo sio kwamba bara lote yani ilikuwa tu ni wasioanzishwa, no. Kulikuwa wengine ambao walikuwa na Mudimu Sanki ambao wameanzisha, walikuwa, lakini sio wengi, hawakuwa wengi kipindi hicho. Sasa tunaendelea kusoma. Kisha shetani mudima bobe roho mbaya akasema, kuna nukta mbili. Sikilizeni sasa mambo yaliyotendeka. Tazama, taifa la watu weusi sasa ni wengi zaidi na zaidi, na tena lina nguvu zaidi kuliko wazungu na damu mchanganyiko. Hii ndio historia ambayo walichukua, wakasema kwamba Farao akasema, tazama Waisraeli wamekuwa wengi sana kuliko wa Misri. No, ni shetani mdima bubi aliyeongea, anaambia Bamuluma Bungulani ambaye ni malaika walioanguka pamoja na demons kwamba hey, weusi wameshakuwa wengi tena wana nguvu kuliko wazungu na damu mchanganyiko. Unajua kwa nini? Kwa sababu wazungu walitokana namna gani? Damu mchanganyiko walitokana namna gani? Kwa sababu wazungu na damu mchanganyiko ni uzao wa malaika walioanguka. Hicho kipindi kipo, ni uzao wa malaika walioanguka, na lengo la shetani mlima bobi, ulimwengu wa nani, wa giza la kichawi, kuhakikisha kwamba hilo taifa lipate kuwepo, aidha hiyo rangi, aidha rangi zingine zipate kuwepo. Lengo ni moja, lengo lilikuwa ni kukandamiza watu weusi. Hilo ndio lengo, kwa sababu katika mapenzi ya Loba Tite ni mtu mweusi ndio angejaa dunia mzima. Hapa sio ubaguzi, sio kuchukia rangi nyingine aidha kupendelea nyingine, no, huu ni ukweli halisi ambao upo na inajulikana hivi. Maana unapowauliza kwamba wanatuambia kwamba sisi watu weusi tumetokana na nyani. Tumesoma kwenye mashule huku kwamba watu weusi sisi ni nyani tu, kwamba sisi ni makako, mabonobo, machimpanze. Na shuleni unapoandika hivi unaambiwa kwamba una akili sana, unapata diploma, unaanza kujivuna, unasema nimesoma, wengine hihi, angalia wale hawajaenda shule. Sio vibaya kwenda shule, ni vizuri, lakini unatumia busara pia. Unapoambiwa kwamba wewe mtu umetokana na nyani, jiulize kwa nini kuna nyani zingine ambazo zinamkia hizo zilikataa kuendelea. Kwa hiyo tunatumia busara pia kuona kwamba mambo waliokuja kutuambia hayana mbele wala nyuma, kichwa wala miguu hakuna. Lakini walikuwa wanajua ukweli, lazima waufiche. Huu ni ukweli kulingana na wanasientifiki ambao wanasema kwamba ni kutokana na nini? Yes, wanyama wakabadilika wakawa watu wakawa no. Huu ni ukweli wa wanasientifiki. Sasa mnapoenda ndani ya Biblia za kisasa waulize sasa, hivi weusi walitokana na kitu gani? Tulitoka wapi? Ikiwa Adamu na Eva walikuwa ni wazungu, sasa sisi weusi tulitoka wapi? Kulingana na wana Biblia watasema kwamba ilitokana na ile laana ambayo Nuhu alimpatia Kanani, na baada ya kumlaani Kanani, Kanani akawa mtu mweusi. Yeye anawaambia waulize wale wanaojiita kwamba ni wachungaji, waulize watu weusi walitokana na nini, ili ndio watawaambia. Lakini nao pia hawatumii hata busara. Kwa nini hawatumii busara? Ni kitu ambacho kiko rahisi, ni very simple. Wanasema kwamba Kanani alipewa laana na Nuhu, na huyu Kanani ni mjukuu wa Nuhu, akabadilika kuwa mtu mweusi. Na kwa nini alipewa laana? Muulize kwa nini alipewa laana. Wanawaambia kwamba historia ilikuwa kwamba huyu Hamu, Nuhu alikuwa na watoto hao watatu. Alikuwa na Shemu, Hamu na Yafeti, watoto hao watatu. Sasa yule ambaye ni wa pili ambaye ni Hamu aliona aibu ya baba yake. Muelewe vizuri. Wakati alipoona aibu ya baba yake, akaenda kuambia ndugu zake kwamba hey, baba huku nini, wakaleta mavazi nyuma nyuma, jinsi wanavyosema, wakamficha baba yake aibu. Okay. Sasa wakati alipotoka kwenye ulevi wake huyu wanayeita Nuhu ndani ya Biblia za kisasa, akaja kujua kwamba ye mtoto wake ambaye ni Hamu amemuona. Lakini cha kushangaza tena akasema na alaaniwe Kanaani. Alaaniwe Kanaani. Kanani ndio alikuona aibu yako. Aliyekuona ni alikuwa ni Hamu. Sasa huyo Kanani ndio mtoto ambaye atazaliwa, ambaye ni mtoto wa Hamu. Mnaona, yani wewe mwenyewe unatenda kosa, laana inaenda kutupwa kwa mtu mwingine. Hiyo sio laana ambayo ni. Sasa cha kushangaza ni nini ndugu zangu? Cha kushangaza wanawaambia kwamba mtu mweusi alitokana na laana hiyo aliyopewa Kanani. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 6 anawaambia namna gani? Watoto wa Hamu walikuwa nani? Walikuwa Kush, Mithraim, Put na Kanani.
Na unaposema Kush ni Ethiopia, Mithrahimu ni Misri, Put wengine wanasema ni Libya na Kanaan. Sasa Waethiopia ni akina nani? Sio weusi. Waethiopia ni weusi, Wa Misri ni weusi, Put ni mweusi. Sasa Kanani anakuja kupewa laana na Nuhu, tena anageuka kuwa mweusi na wakubwa zake tayari wameshakuwa weusi. Tumieni akili. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo waliyachukua ambayo hayana hata mbele wala nyuma, kutaka kuficha ni wapi waliotoka, ni sehemu gani walitokea wao, rangi yao walitoka wapi. Walificha, walipenda kuficha, hawakupenda kuweka ukweli huo ili watu wapate kujua kwamba lakini wanajua kwamba mtu wa kwanza ambaye ni moto na mwanamke wa kwanza ambaye ni muto, wote walikuwa ni weusi. Nao walitokana na uzao huo wa malaika walioanguka wa daraja la tatu, ambao walikuja kufanya mseto na wanawake duniani weusi, wakazaa wazungu. Na lengo lilikuwa tu katika lengo hilo la kumweka mtu mweusi katika utumwa. Na ndivyo mnavyoona tu wakati huu. Mnafikiri kitu gani? Mnafikiri kitu gani? Mnafikiri lengo lilikuwa nini? Kuja kujaza ili muwe marafiki. Alafu wanawaletea Biblia kwamba wanapenda kuwaponya, mwende mbinguni, mwende mbinguni. Watu wajui namna Mudima Bobe anavyofanya kazi. Kwa hiyo ndio maana shetani akasema hapa sasa, tazama taifa la watu weusi sasa ni wengi zaidi na zaidi na tena lina nguvu zaidi kuliko wazungu na damu mchanganyiko. Huu ndio kweli usahihi ambao ulitendeka. Weusi walijaa. Walijaa. Mudima Bobe akumalizia hapo akaendelea kusema ni wakati sasa wa kuonya juu yake, lisije hilo taifa la watu weusi likatawala ulimwengu milele. Huyu anayesema hapa ni shetani Mudima Bobe. Hiki ndicho kitu kinachowaogopesha wazungu na damu mchanganyiko, kwamba mtu mweusi tena apate kutawala dunia, apate kutawala ulimwengu wake na kuwa bwana tena katika ulimwengu huu, maana ni yeye ndiye mrithi wa ulimwengu huu unaoonekana. Malimwengu na mwalimwengu ni urithi wa huyu mtu mweusi. Hilo wanalijua. Shetani Mudima Bobe analijua, malaika walioanguka wanalijua hilo, demons za kila aina wanalijua hilo. Sasa je, mtu mweusi analijua hili? Walio wengi hawalijui. Wao wako pale tu, tumekombolewa kwa neema, Mungu ametuma Yesu tu aje kutukomboa. Mzungu anakuja kukomboa mtu mweusi wapi na wapi? Unaona vitu inakuwa na wapi na wapi? Huyu Mungu awezi akatuma mtu mweusi naye pia aje kuwa nabii mkombozi wa mtu mweusi. Yaani ni mzungu ambaye yani kila takataka ndio wanaleta tu. Wengine wanajiunda huko, wamekuwa na Mungu wao na nini, tupelekee wale ambao hawana akili watakubali. Wanakuja, hey Yehova, Elohim, I love you, I need you Jesus. Kila kitu ambacho ni kibaya ndio wanatuletea sisi, na sisi tunakumbatia, tunakwamba yes, tumefika. No, tunatumia busara akili. Sisi ndio taifa teule. Sio kujipendekeza, ndivyo ilivyo. Hatuna haja ya kuongea mambo mengi, nyote mnajua, hata mazingira yanaonyesha. Mwanamke anapofungua nywele zake anazichanua hivi. Angalia na miti gisi ilivyo ambayo inachanua. Ni hivyo hivyo tu. Uhalisia hata wenyewe unatakiwa kuwafundisha. Hata mazingira yanatakiwa kuwafundisha kwamba nyinyi ndio taifa la asili. Jua linapopiga papa papa papa, mtu mweusi yuko pale tu, linamlisha vizuri. Hapa sio mbali, hizi siku mbili tatu hapa. Hapa kumepiga jua kidogo kabisa hapa. Hapa tulipo hapa. Wengine taabu, Taabu. Miili kubadilika, vidonda huku. Taabu. Alafu wanaongea, utakuta wanaongea. Wao wenyewe wawili wanaongea kule ni wasikie. Yaani yeye hakuna, yani hakuna kujua kama kuna jua hizo namna gani, na mtajua, mtasoma namba. Kwa sababu jua na mimi tuna DNA aiza chembe moja. Mimi na jua, mimi na mwezi, mimi na nyota. Itaniumiza namna gani? Inanilisha kweli, nitapata joto, itashuka huko, ni kawaida, niko nyumbani. Kwa hiyo unatakiwa kulijua hilo ndugu zangu. Kwa hiyo shetani Mudima Bobe anasema ni wakati wa kuonya juu yake, Lisile likatawala ulimwengu milele, ulimwengu huu ambao kwa haki ni mali yake. Anasema hivi ni shetani mdima bobe, kwamba hii dunia, ulimwengu huu ni mali yake, analijua hilo. Kwa hiyo mweusi, ndugu yangu, kuwa na ufahamu huo. Huu ndio ukweli, sio uvamizi, sio ujambazi, na ni kawaida. Jiulize kwa nini mali, rasilimali zote zijai barani Afrika. Jiulize kwa nini wanyama karibu wote wawe barani Afrika. Unafikiri wanasema bahati mbaya, inakuwaga bahati mbaya? Alafu atakuja kuambia kwamba sijui gharika ilifanyika sijui sehemu gani, safina ya Nuhu ikaja kuegea kwenye mlima ambao wanaita Ararati, na huo mlima uko Ulaya, Uturuki. N'importe quoi. Wanyama wamekuja wameujaa barani Afrika, walifanya ni waliogelea, wanaonyesha mambo ambayo hayana hata mbele wala nyuma. Ndio nasema wanyama wamejaa namna gani barani Afrika, ikiwa Nuhu alitoa wanyama wote wakaanza kutoka ndani ya safina. Sasa kwa nini wamejaa barani Afrika kuliko kujaa katika bara zingine? Walitoka huko, walitembea kwa nini? Walifanya nini ili waje waingie tena barani Afrika? Mlima Ararati. Na wakati huo milima ilikuwa bado haijakuwepo, n'importe quoi. Hata hiyo Ararati ilikuwa bado haijakuwepo, Uturuki ulikuwa bado haijakuwepo, bara ilikuwa ni moja tu. Uongo wao, kila kitu kitamalizika hapa hapa, lakini sio mada. Kisha shetani mlima bobero mbaya akaweka, sikilizeni vizuri, demon ya joka wa baharini mwenye nguvu, demon ya kwanza kabisa. Mnajua jina la demon ya kwanza ambayo ilizaliwa? Demon ya kwanza, mnasema mapepo. Nyinyi mnasema mapepo, mnaita mapepo. Sisi tunaita demon. Mapepo, kwa sababu unaposema pepo, ninasema kila wakati, kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba Mungu anafanya roho zake kuwa pepo. Yaani anafanya malaika zake kuwa pepo. Na unaposema pepo, labda tena useme pepo wabaya, ndio inajulikana kwamba ni demons. Lakini unaposema demons tayari ni jinsi walivyo. Kwa hiyo shetani mlima bobe akasimamisha sasa ile demon ya kwanza. Unajua demon zilizaliwa namna gani? Watu wanawaambia kwamba yao malaika walioanguka. Ndani ya Katoliki wanasema kwamba demons ni malaika walioanguka. Kwamba jinsi walivyoanguka Mungu akageuka kuwa demons. No, ndugu zangu, watu waache mambo kama haya. Demons ni uzao wa malaika walioanguka wa daraja hili la tatu. Walikuja kutembea na wanyama wa nchi kavu, wa baharini, wa angani, yani ndege wanaoruka angani. Walifanya hivi, na niliwahi kuambia tena hapa. Ndio mnaona kwamba wanasema oh, samaki mtu. Nani aliumba? Oh, waliumbwa na nani? Hakuna demons nyeusi. Haikuwaje. Anaweza kuwa mzungu, aidha damu mchanganyiko. Juu anaweza kuwa mwanadamu. Yaani mzungu aidha damu mchanganyiko, huku chini labda ni samaki, aidha mamba, aidha nini. Mbalimbali. Kuna wengine, kuna demons zingine umbo la nani la wanasema nini? Ni nyingi. Wanasema nini? Bundi ni nyingi. Vichwa vya nani vya unakuta huku ni mwanadamu lakini huku ni mbuzi. Aidha huku ni mbuzi, huku ni mwanadamu. Hizo demons zilikuja kwa sababu wa nini? Ya hao malaika walifanya hivyo. Watu watajiuliza sasa walifanya namna gani ili kutembea, ili kwamba yes, punda hivyo hivyo. Yaani ni nyingi demons za kila aina zipo, za aina za kuku, jogoo zipo. Utakuta huku kiwiliwili, huku kichwa ni jogoo, huku ni mwili wa mwanadamu mzungu, aidha damu changanyiko, nguruwe, mbwa, hizo zipo. Na hizo ni demons ambazo mnatakiwa kuzielewa kwamba zipo katika maisha yetu, zinatuangalia angalia. Hazina miili hapana, ni katika kiroho, maana miili yao iliangamizwa. Kuna demons pia za nani, umbo la nzi. Nzi. Nzi eh? Nzi. Zipo za kila aina, zipo. Hivyo ndivyo zilitokea. Sio kwamba ni malaika walioanguka boom ndio wakabadilika kuwa nini? Kuwa demons. No. Wasichanganye mambo. Hawajui, na ikiwa wanajua lakini wanapenda kuficha historia. Kwa hiyo hiyo ndio hali iliyokuwepo. Sasa hii demon ya kwanza ambayo shetani aliweka, alisimamisha, ndio demon ya kwanza kuzaliwa. Inaitwa kwa jina la Ngungwa Ngando Lalemba. Ngungwa Ngando Lalemba. Kwa sababu unaposema ngungwa, ngungwa kwa sababu unasema ngando ni mamba. Ngungwa Ngando Lalemba. Hii ndio demon ya kwanza. Na demon ya pili ilikuwa ni ya kike.
ambayo inaitwa Digongondiba. Lazima ili kwenda katika vita ujue adui. Sasa hiyo demon ambayo shetani aliweka, aliisimamisha, sio kwamba ilikuwepo tayari na ipo, ni ya baharini, ni joka wa baharini, yani ni joka kubwa ambaye ana nguvu za ulimwengu wa giza la kichawi la kupindukia. Kwa sababu ndio demons ya kwanza kuwa, yani hakuna demons zingine ambazo zinamzinda nguvu katika ulimwengu wa giza la kichawi. Kadiri demon inapozaliwa leo inakuwa na nguvu zaidi kuliko ile ambayo itazaliwa baadaye. Sio kama kwetu sisi watu utakuta mtoto ana nguvu kuliko baba yake. Haikuwagi hivyo katika ulimwengu wa giza. Hata kiroho, yule roho aiza malaika ambaye anaumbwa leo atakuwa na nguvu kuliko yule ambaye ataumbwa baadaye. Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo demons ndio aliyoisimamisha sasa katika lengo la kuwaweka watu weusi utumwani, utumwa wa kiroho. Ataipatia sasa mamlaka. Sasa wakachukua hiyo demons wakasema kwamba ni Farao. Masikia? Wakasema kwamba ni Farao. Lakini nyuma ya Farao, aidha nyuma ya hiyo demon ni shetani mwenyewe, kwa sababu ndio ameweka nani? Ameweka hiyo joka kumpatia nguvu zaidi ili kukandamiza watu weusi katika lengo la kuwamaliza. Maana lengo la shetani Mudima Bobe lilikuwa ni kuangamiza mtu mweusi asikuwepo katika ulimwengu huu, katika lengo moja, ili kwamba hesabu inayojulikana isipate kuenea. Maana hesabu ikienea, yeye anatoweka, malaika walioanguka wanatoweka, demons zote za kila aina zinatoweka, hesabu inaenea, basi ulimwengu watu wanaingia katika mambo mengine. Anaogopa hilo, na hiyo hesabu lazima ipite, ienee kupitia watu weusi. Sasa ndio maana kwake haipiti, haiwezi ikawa hivyo, lazima azuie. Ndio maana kila mara anakuja anawadanganya wazee wetu, anajibadilisha kuwa malaika wa nuru. Hey, Mungu aliwaambia kwamba msile hili. Mungu alituambia mkila mtafanya hivi, kama jinsi mnavyosoma ndani ya Biblia zenu za kisasa. Lengo ni hilo hilo. Anakuja anajidhihirisha kwa huyu anayeita Kaini na Abeli. Mimi naomba sadaka. Wanawaambia kwamba ni Mungu anaomba sadaka. Yes, kwa sababu Mungu wa Biblia za kisasa ni shetani mwenyewe. Anaomba sadaka ili Abeli ampatie sadaka. Na Abeli kweli kweli akachinja mwana kondoo. Anamchinja. Na huyu mwana kondoo hakuwa analia be, no. Alikuwa anaongea lugha yake moja na Abeli. Lugha hii moja. Muangalie sasa hicho. Anachinjwa, anaonekana vizuri, alafu sadaka imewekwa pale, Mungu mapua yake harufu inaingia. Harufu ni nzuri. Kwa sababu ana mapua, Mungu anapumua, ana mapua ya kusikia harufu. Hicho ni kiumbe, sio muumba. Ni shetani mwenyewe, demons. Wanakuja kutuambia kwamba hey, sadaka ya Kaini ilikataliwa kwa sababu ilikuwa ya sijui matunda na matunda yalikuwa yameoza. Nani amekwambia ilikuwa yameoza? Kwa hiyo ni mambo ambayo yalitendeka, ila mnatakiwa kuwa makini ndugu zangu. Kwa hiyo walichukua historia hiyo ya hiyo demon wakaibadilisha, wakasema kwamba alikuwa ni Farao. Maana Farao ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia, wanamuita kwamba ni joka, aidha ni mnyama wa baharini. Wengine wanasema kwamba katika tafsiri nyingine wanasema kwamba ni mamba mkubwa. Wanasema kwamba yeye ni mamba mkubwa aliyejilaza katika mto wa Nili. Ndani ya Biblia za kisasa mtasoma hivi. Ndio walichukua huyo Farao wakabadilisha, yani hiyo demons wakaibadilisha, wakaiweka kwamba ni Farao. Tunaendelea kusoma demon ya joka wa baharini mwenye nguvu, demon ya kwanza ambaye alikuwa na nguvu kubwa sana katika ulimwengu wa giza la kichawi ili kuwakandamiza watu weusi wasioanzishwa. Hapa kuna udhibitisho, kuwakandamiza watu weusi wasioanzishwa. Maana hiyo demon haiwezi ikawakandamiza watu weusi walioanzishwa, no, haikuwagi. Walikuwa wale ambao wanatembea kulingana na upotovu wenyewe. Lakini kadiri watu weusi walivyozidi kukandamizwa, ndivyo idadi yao ilivyoongezeka na kukua. Ndivyo walivyochukua katika Biblia za kisasa wakaweka, wakasema kwamba kadiri walivyokandamizwa na wana wa Israeli ndivyo idadi yao iliendelea kuongezeka. Haya yote hawakuweza kutoa. Ndio maana hawezi wakatoa jina la huyu anayeita Farao. Hawezi wakatoa, kwa sababu wakiweka moja kwa moja utaangalia katika historia huyo Farao hapatikani. Ndio maana watasema kulitokea Farao mmoja tu. Mmoja nini? Kwa sababu Farao ni jina la ujumla. Farao nani? Mtu ambie alikuwa anaitwa nani? Farao gani? Kwa sababu mafarao walikuwa wengi. Sasa huyu ambaye hakujua nani Yusuf aliitwa nani? Aliitwa Farao, alikuwa nani? Jina lake ni nani? Hivyo ndivyo walivyochukua historia ya watu weusi.
Oh, wanachukua Israeli ambao ni Waisraeli aidha Waibrania, anawaweka katika utumwa, kwamba Farao anakuja anawalazimisha. Na hayakuwa hivyo, yalitendeka katika bara letu la Afrika mwenyewe, na alikuwa ni shetani mlima boba anaweka hilo joka la kwanza, demon ya kwanza, ili kuwakandamiza watu weusi. Alafu watawaambia kwamba Musa alikuwa katika ikulu la Farao. Farao mwenyewe ambaye anachukia wana wa Israeli, wana wa Ibrania, lakini yeye amekuwa pale tu akafanya miaka 40 yuko pale tu kwa Farao, anatulia, yuko tu very serious. Na tuchukue kwamba labda Musa alikuwa mzungu, tuchukue kwamba Musa alikuwa mzungu, ina maana kwamba wa Misri walikuwa ni weusi. Farao utofauti huu haoni. Farao mweusi, lakini Musa mzungu, anaendelea kukula tu pale. Farao haoni hadi anafikisha umri wa miaka 40. Huyo Musa tena anachukua, anakuta wana wa Israeli wanapigana, sijui wana Misri anampiga nani Mwisraeli huyo, akamuua Misri huyo, akakimbia. Ndani ya Biblia watu wanaona kwamba ni kawaida, ni vizuri tu, yeah, Musa anatakiwa kuua, hakuna tatizo. Hamuoni kwamba mambo hayaendi hata hivyo. Ni huyo atakuwa muumba wa namna gani ambaye anakubali tu Musa auwe tu kwa sababu yeye ametumwa na Mungu? Yeye anachukua tu, anakuta Misri anapigana na Mwisraeli, yeye anachukua bana, anaua. Alafu anawaambia kwamba akakimbia. Na wengine watasema ndani ya Biblia tena wanasema kwamba Musa alikimbia, hakuwa na woga wa mfalme. Na sehemu nyingine wanakuambia kwamba alikuwa na woga wa mfalme. N'importe quoi. Mnaona mambo jinsi yalivyokuwa. Hii ndio historia ambayo ilikuwepo. Msikilize kwa makini. Wasiwadanganye kwamba wao sijui wanaweza. Na mnajua kwa nini walipenda kusema kwamba, kwa nini walipenda hii historia iwe ya kwao? Kwa nini walipenda kuonyesha kwamba kweli kweli pale Israeli, yani Misri, Waisraeli walikuwa katika utumwa? Ni kutokana na ule unabii ambao upo, sijui katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3:15 nafikiri, ikiwa sijakosea, aiza 13 15 za 15 13, sura ya 15 mstari wa 13 nafikiri, ikiwa sijakosea, ambapo wanasema, wanamwambia Abrahamu kwamba uzao wako utaenda katika utumwa na utafanya miaka 400 watawekwa katika utumwa. Sasa lazima wachukue nafasi. Sasa ni wapi ambao watajiingiza, wajiingize ili huu unabii upate kutimia. Ndio maana tunaona kwamba na sisi tuweke tu kwamba pale Misri walituweka katika utumwa ili nasi pia tupate, yani hii historia ipate kuwa ya kwetu. Unapoangalia utumwa ambao ulitendeka katika kitabu cha Kutoka sura yake 24 nafikiri, 28 nafikiri, walibebwa kwenye meli katika utumwa. Walienda wamefungwa minyororo pingu ili kwenda katika utumwa. Sasa mniambie, hao walioenda Misri walienda wamefungwa kweli? Wameenda kwenye meli? No. Yusufu aliita wazazi wake na mzazi wake na ndugu zake wote. Aliwaita, sio kwamba walienda wamefungwa. Sasa walipokuwa huko wakawa wengi, ndipo wakawekwa katika utumwa. Lakini utumwa ambao unasemekana wa Kumbukumbu la Torati 28 haijasema kwamba ilikuwa hivyo. Watapelekwa kwenye meli, watafungwa minyororo. Ni kitu ambacho kilitokea kwa mtu mweusi. Hamjui hii historia. Walipelekwa katika nchi zote. Sasa wao utumwa wao ni katika nchi moja, lakini Biblia inathibitisha kwamba utumwa wao utakuwa dunia, watapelekwa mahali popote duniani, na ndivyo ilivyokuwa kwa mtu mweusi. Sasa historia hiyo lazima waichukue ili kwamba ipate kuwa ya kwao na wapate kudhibitisha kwamba ya nao pia walikuwa katika utumwa, ili kwamba wadhibitishe kile ambacho kimeandikwa. Na ndio maana tena wakati wanapoongea na yule ambao wanaita Kristo aza Yesu ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha Yohana sura ya 8 kuanzia 32, Kristo anaongea nao. Wao wenyewe wanasema kwamba hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu yeyote. Unaweza mkasoma, hatujawahi kuwa mtumwa wa mtu yeyote. Ni kweli, hawajawahi kuwa watumwa. Wanakuja kusema sisi ndio taifa la Mungu, oh, taifa la watu weusi ndio taifa la, ndio wapagani, na wale walio pale Palestina ndio tuwaombee wana wa Israeli walio pale. Mungu usaidia wana wa Israeli n'importe kwa msaada. Yaani wewe mwenyewe mtu mweusi, amka. Utapoteza muda wako tu kwa kufanya mambo ambayo hayana hata mbele hata nyuma. Ndugu zangu, mtu mweusi wewe ndio taifa teule. Mwana wa Israeli ni wewe. Walibadilisha tu majina, Israeli wakabadilisha, aliitwa Tumbwa Nebila, ndio Israeli, yani kushinda vita, Tumbwa Nebila. Nafikiri haya majina watu nabuni aweza mzaliwa pila amebuni, ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo shetani kulingana na wivu ambao anao juu ya watu weusi, kwa sababu anajua alichokipoteza. Shetani anajua ni nini alichokipoteza, na yeye anajua kwamba hili taifa hili ndio taifa teule, huu ulimwengu huu ni wake yeye kabisa, amepewa kikamilifu. Sasa lazima niweke hiyo demon isimame kabisa. Na wakati huo ambao tunasema hapa demons hazikuwa na miili tayari, ilikuwa imeshaangamizwa, ziko katika kabisa katika kiroho. Maana watu wanaposema kwamba oh, sijui nimekutana na demon, nimeona demons, halikuwaje kwamba nilikuwa natembea usiku dum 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 nikakutana na kitu ambacho labda sijui labda ni demon. Ah, haikuwaje, achana na mawazo, haikuwaje. Ili uone demons lazima utaona demon kwa macho ya kiroho, na macho ya kiroho, kwa sababu demon hazina miili, haina miili hii, miili yao iliangamizwa. Ni kweli walikuwa wakitembea, walikuwa na miili hapo kabla ya gharika, walikuwa na miili, demons zilikuwa na miili. Ndio maana nawaambia wazee wetu weusi waliona mambo mengi, na vyote vilizaliwa hapo barani Afrika, hapo mlipo hapo wase hapo, kila kitu kilitendeka hapo hapo wase hapo. Historia yote ya Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, nafikiri ilitokea wapi? Hapo hapo wase hapo Afrika, hapo hapo. Au Paulo alienda Korinto, kanisa, barua kwa kanisa la Efeso, barua kwa kanisa la Pedokia, barua kwa taifa sijui kanisa la Philadelphia, n'importe quoi, nendeni kule Philadelphia namna gani? Sasa ikiwa ni barua kwa ajili ya Philadelphia, inatuhusu nini sisi watu wa Afrika? Hii ni ya wao kule. Barua kwa Wagalatia. Okay, Wagalatia. Sasa mnaenda kusoma ni barua yenu. Achana wasome Wagalatia, wasome barua yao. Kwa hiyo watakuja kuweka mambo ambayo hayana mbele wala nyuma. Sasa mtapenda kujua sasa hizo kanisa saba imani ilikuwa ni nini? Oh, luba. Tutafika, sio leo, wakati mwingine mtajua. Je, zilikuwa ni kanisa kweli kweli kama vile wanavyosema? N'importe quoi, kanisa ya wapi? Kanisa ya Rumi. Oh, Paulo alienda Urumi. Paulo hakutoka barani Afrika. Alitembea tu pale ambaye anaitwa Esombe katika bara, anatembea ndani, katikati, anaenda huko mashariki, anaenda wapi? Ni pale pale wasi. Kudumane mula Kristo wa kweli hakutoka hapo, alikuwa humo tu, hakuenda nchi nyingine za sehemu nyingine, ni barani Afrika tu alitembea. Yeye alikuja kwa ajili ya watu weusi, alikuja kwa ajili ya taifa zingine zote. Wengine, oh, nyinyi ni wabaguzi, nendeni kule. Mnaweza mkasema je, ukweli unasemwa tu. Lakini kadiri watu weusi walivyozidi kukandamizwa, ndivyo idadi yao kumrasi ilivyoongezeka na kukua. Kwa hiyo ulimwengu wa giza ulisababisha sehemu kubwa sana ya watu weusi wasioanzishwa kuteseka kwa utumwa mkali chini ya udhalimu wa demon ya joka la baharini. Ulimwengu wa giza ulifanya maisha yake, yani taifa, kuwa machungu. Hii ndio historia, ndugu zangu. Hakuna taifa lililoitwa Waebrania ambalo lilikuwa katika utumwa nchini Misri, haikuwaje. Kwanza unaposema Waebrania, Waebrania, mbona unajua Waebrania maana yake ni kitu gani? Mwebrania ni msafiri, ni mtu anayetangaza asiye na mahali kamili, ndio maana ya jina Mwebrania. Na mtu wa kwanza kuitwa Mwebrania alikuwa ni Abrahamu ndani ya Biblia za kisasa. Ndio mtu wa kwanza kuitwa Mwebrania. Hivi unafikiri huyu anayeita kwamba ni Adamu alikuwa Mwebrania? N'importe quoi. Ule ambaye tunajua kwamba ni moto, alikuwa Mwebrania? No, hapa alikuwa na sehemu ambayo ametulia vizuri. Nguvu ya giza ya demons ya joka la baharini iliwavuruga wazee na wafalme wasioanzishwa ambao walikuwa wataalamu wa sayansi ya mababu. Wafalme na wakuu wa vijiji wasioanzishwa pamoja na wasioanzishwa ambao wenyewe walikuwa wataalamu wa sayansi ya mababu. Baada ya kizazi cha walioanzishwa na wakati wa Kolahi Ta, walifanya mkutano kuhusu demoni ya joka la baharini. Sasa wazee weusi walipoona kwamba no, maafa yameendelea, mabaya yanaendelea katika taifa, kwa sababu ugandamizaji unaleta nini? Watu wanafanya ubaya wa kupindukia. Ni kama leo, si mnaona? Mnaona leo mambo yalivyo, ni hatari, kwa sababu demons ambayo inatumika kwa wakati huu, demons zote zinatenda kazi, lakini kuna zingine sio lazima niongee, zinafanya kazi. Kwa hiyo zinatenda kazi, zina watu weusi walio wengi tumepotea, walio wengi wamepotea, walio wengi wamepotea. Huu kweli ambao mnausikia hapa, wengine wako tu kule, sijui leo ni Jumapili. Hey, ndingi ndingi ndingi, Yesu ame hivi ndio wapo kwa wakati huu, lakini wanafikiri kwamba wako katika ukweli, wanafikiri kwamba ndivyo tulivyokuwa sote, tulikuwa humo tulikuwa tumebobea kweli kweli.
Tulifanya hayo, tulipitia huko sote. Tena tulikuwa tumekamilika kabisa katika uongo. Tunaheshimu sheria za uongo kabisa. Usiue. Ingawa hata katika ukweli ustahili kuua, lakini ina namna yake huko nyuma. Ndugu zangu, hapana kuogopa. Mungu katika nyumba ambayo ni ya ukweli. Mungu katika ukweli halisi. Hamna haja ya kuwa na woga kwamba labda mmepotea, sasa sijui labda mtaenda kungua au nini. No. Hiyo ni kuogopesha, sio hivyo. Maisha sio hivyo. Kwa hiyo utumwa uliokuwa hapa ulikuwa utumwa wa kiroho weusi. Maana mnapoona matendo mabaya, wajambazi, ubakaji, mambo ambayo mnayaona ambayo ni ajabu ajabu, mnafikiri ni nguvu za giza la kichawi ndio zinasukuma hivyo ili watu wafanye hivyo. Yaani watu wametawaliwa. Huu ndio utawala ambao ulikuwepo kipindi cha Busi kabla hajazaliwa yeye. Watu walikuwa katika aina hiyo ya ukandamizaji kutoka ulimwengu wa giza la kichawi. Watu wanafanya mambo ambayo hayastahili kufanyika. Ndio maana wakasema wazee sasa wakakusanyika wakasema no, sisi tuna utaalamu, kwa sababu wazee wetu walikuwa wanajua mambo ya kisayansi. Sio kama mtu anasema kuna wale waliokuwa katika ukweli na wale wasiokuwa katika ukweli kipindi hicho wako tofauti na wale wasiojua ukweli, yani wale ambao wako katika dhambi wa kipindi hiki na wale ambao walikuwa katika dhambi kipindi kile, kuna utofauti mkubwa. Maana hata kama watu weusi wataenda kuabudu kipindi hicho, wanapoenda kuabudu kitu ambacho si cha ukweli, walikuwa wanajua kwamba hiki si sahihi. Unaona huo tofauti? Walikuwa wanajua kwamba hii ni demon ndio tunaenda kuabudu. Hiyo walikuwa na ufahamu. Tofauti na wakati huu, wao wanafikiri kwamba wako katika ukweli. Kwa hiyo wanachokiabudu hawakijui, lakini wanafikiri kwamba ni ukweli. Ni tofauti. Sasa wazee kipindi hicho wakasema no, hapana. Wafalme wasioanzishwa wakafanya sasa mkutano ili kuangalia ni namna gani watapambana na hilo joka ambayo ni demons. Sikilizeni kwa makini. Kwa sababu walikuwa na ujuzi wa sayansi ya mababu ya namna gani nao pia walikuwa wakitoka nje ya miili yao ili kwenda kupambana kiroho. Sasa wanapenda kupambana na ulimwengu wa giza, yani hilo joka. Wanaanza kupanga sasa tufanye namna gani? Ni weusi wasioanzishwa hawa. Hapo hivi ulimwengu wa kiroho waagizo kula vitu haujaingilia kati. Unasubiri, unaangalia mambo yote yatatendeka namna gani. Wakasema katika mkutano sasa, tuungane ndugu, tukabiliane pamoja na hatari inayotutisha. Kwa pamoja tunaweza kumshinda demoni huyo wa joka la baharini. Kwa hiyo katika Afrika ya mababu, naposema mababu sasa nasema wale ambao waliokuwa wakitembea kulingana na ukweli, kulikuwepo teknolojia ya hali ya juu kipindi hicho ambayo hamwezi mkaiona kipindi hichi. Ndivyo Muledi anavyotuambia mzaliwa wa pili. Teknolojia ya hali ya juu ambayo hamwezi kuamini. Si mnaona hiyo wanasema nani? Wanasema kitu gani? Wanasema safina ya Nuhu. Wao wanawaambia tu safina ya Nuhu, nyote mnaona kwamba ni kitu ambacho ni rahisi tu. Hata niwapatie kwanza ufahamu kidogo kuhusiana na safina ya Nuhu. Ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia safina ya Nuhu ilikuwa na ghorofa tatu. Someni vizuri. Ndani ya Biblia za kisasa wanasema hiyo safina ya Nuhu ilikuwa na ghorofa hizi tatu. Yaani ilijengwa kwa teknolojia ambayo hamwezi mkamini. Lakini wao wanasema ilikuwa ni safina, chombo hizi. No, ilikuwa ni aina ya pyramid, umbo la pyramid. Huu ndio ukweli ambao ulikuwepo. Wanyama wote walikuwa humo. Wanawaambia ni watu wanani ndio waliokolewa. No, hiyo ni mada nyingine. Wanyama wote walikuwa humo. Walifanya siku za kutosha usiku na mchana wako humo. Nani wanyama walikuwa wanafanya choo wapi? Humo humo tu hivyo hivyo, uchafu humo humo kama vile mbuzi za zamani. No. Kila kitu kilikuwa kimepangwa vizuri. Walikuwa wanakula kitu gani? Chakula hakitaharibika. Ina maana kwamba kulikuwa dhana ya nini ya friji. Kila kitu kilikuwa, umeme ulikuwemo. Lakini cha kushangaza tena, hiyo pyramid ilikuwa inaruka juu. Hiyo ambayo wanasema nani? Wanasema kwamba ni wanasema nini? Safina ya Nuhu. Mnafikiri kwamba maji yalikuja alafu yakaza ikafanya? No, ilipaa. Ilipaa hadi juu. Hicho. Na baada ya maji kushuka tena ikadema baba baba. Wasi Afrika sio sehemu nyingine. Muangalie sasa. Watu wanakuja kuambia historia zetu, wanachukua kama vile labda ni kahadithi ka watoto wadogo. No. Ilikuwa na umeme, yani nishati ya hali ya juu. Hii nasema hivi kwa sababu waliharibisha historia ya wazee wetu. Watakuja kuambia hao Kaini atakuwa kitangatanga, hatakuwa na makao kamili.
Hey, na ndani ya Biblia tena wanasema kwamba Kaini alijenga mji mzima. Mtu amejenga mji mzima anashindwa sehemu ya kukaa. Mji sio kijiji, mji. Kama vile tuchukue Dar es Salaam, ameujenga yeye mfano. Lakini unakwambia atakuwa anatangatanga tu hata hana makao. Sasa ili kujenga alikuwa ametulia, anajenga. Na huu mji aliujenga kwa namna, kwa mfano wa duara, wa duara. Ndivyo Mleji anavyotuambia. Leo Dar es Salaam, ili kwamba Dar es Salaam ipate kuwaka, kuna taa mbalimbali zimewekwa. Lakini teknolojia ambayo ilikuwa hapo awali, ndivyo anavyotuambia Mleji, taa moja tu, taa moja inawasha mji mzima. Taa moja. Mliuliza ilikuwa inawekwa namna gani? Taa moja inawasha jiji nzima, jiji nzima. Na wengine watajiuliza namna gani? Mimi mnaweza kuchukua hata mfano, si mnaona jua ni moja tu lakini inawasha dunia nzima. Kwa hiyo kulikuwa teknolojia ya hali ya juu. Sasa historia yetu wanakuja kuiweka kama vile labda ni ya makatuni, sasa no, ni historia moja ya hali ya juu ambao wazungu wenyewe walishindwa kuelewa kabisa. Hizi ni filamu za sayansi tu, ni kitu ambacho hakiwezekani kwao. Kwa hiyo wazee walikusanyika pamoja wakaanza kusema no, tuangalie namna gani tunaweza tukapambana na joka hili ambalo limetusumbua kiroho. Wakasema tuungane ndugu, tukabiliane pamoja na hatari inayotutisha. Kwa pamoja tunaweza kushinda demon ya joka la baharini. Kisha mkubwa wao akasema, yani kuna mkubwa ambaye alikuwa Afrika ni hivyo, mkubwa anachukua nafasi ya kuongea kwanza. Nisikilizeni, nitawaambieni siri na nitawaambia ninayoyajua kuhusu mafundisho kamili ya walioyapokea mababa zetu kutoka kwa baba zao, kutoka kizazi hadi kizazi, kuhusu siri ya wanyama wa baharini. Anaanza sasa kwanza kuwaelezea gisi ilivyotendeka. Yaani anaanza kwanza kuwapatia historia ya namna gani wanyama walivyotokea, kwa sababu ili kwenda vitani lazima ujue adui yako. Maana hii demon ya baharini ndio demon za kwanza kutokea, kwa sababu kuna aina mbalimbali za demon ambazo zilitokea. Demon za kwanza ambazo zina nguvu kuliko demon zingine zote ni za baharini, na demon za pili ambazo zina nguvu kabisa kuliko demon zingine ni za angani, zile ambazo zina za angani, na za tatu ni za nchi kavu. Hivi ndivyo unavyotakiwa kuelewa, na ndivyo hata wakati wa uumbaji ni wanyama wa baharini ndio walikuwa wa kwanza kuumbwa, baadaye sasa ndege wanaoruka angani, na halafu wanyama wa nchi kavu. Na hivyo hivyo ndivyo malaika walioanguka wa daraja la tatu walikuja kufanya huu mseto, walianza kwenye huu utaratibu huo huo ambao neno la Luba lilifanya. Hili ndio jambo. Kwa hiyo wanajifunza ni aina gani ya demon hii tunaweza tukaikabili namna gani. Ndio akaanza kuwapatia kwanza historia ya wanyama, kwa sababu kuna wanyama wengine ambao wameumbwa kwa uwezo wa hali ya juu wa neno lake Luba Titi, ambazo si demon. Hili ndio kunatakiwa kuelewa. Kisha mkubwa wao akasema, nisikilizeni, nitawaambieni siri na nitawaambia ninayoyajua kuhusu mafundisho kamili walioyapokea baba zetu kutoka kwa baba zao, kutoka kizazi hadi kizazi, kuhusu siri ya wanyama wa baharini, kulingana na kile kinachosemwa katika Kala Tambale. Ni wasioanzishwa, lakini wanajua mambo ya kiroho. Ndio maana nawaambia kwamba hata kama ni watu wasio katika ukweli, walikuwa wanajua hata Loba yupo, walikuwa wanajua hilo. Sio kama wakati huu unawaambia Loba, nendeni kule Loba ndio nani? Sisi tunapenda Yehova. Okay, nendeni kupenda Yehova wenu. Zamani ilikuwa tofauti. Kulingana na kile kinachosemwa katika Kala Tambale, viumbe vya kwanza vinavyoonekana ambavyo udhihirisho wa mapenzi ya Loba ulifanya kwa njia ya neno lake walikuwa wanyama wakubwa baharini waliojaliwa uwezo mkubwa sana wa ajabu na usio na kifani, na wasio na dhana ya hofu wala ya woga. Hawa ni viumbe wa nchi kavu tu, lakini wanyama wa baharini, lakini mnyama wa baharini anayetutishia ni kiumbe wa kiroho, demon, joka la baharini. Kwa hiyo anawaelezea kwanza Loba kupitia mapenzi yake aliumba wanyama wawili ambao walikuwa na uwezo wa hali ya juu, ambao wanasema Behemoth ndani ya Biblia za kisasa na Leviathani, yani wanyama wawili wa baharini ambao wana uwezo wa hali ya juu. Ndio lugha ya asili wanasema Sangwangungwangando na Ekokotangungwangando, ndio majina yao ya asili. Wanyama walikuwa na majina, sio kwamba mbuzi na mbuzi. Zamani walikuwa na jina kwamba ni mbuzi fulani anaitwa na jina, kama hivi zinavyoitwa Imani. Mimi ni mtu lakini jina langu naitwa kwa mfano Imani. Hata wanyama walikuwa hivyo. Ili nalo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo akasema kwamba kuna wanyama ambao kweli kweli waliumbwa kulingana na uelewa wake, wana nguvu, hawana woga, hawana kitu kingine chote. Lakini hii demon, huyu ni mnyama wa kiroho. Sasa ina maana kwamba atakuwa na nguvu zaidi kuliko hawa ambao sisi tunafikiri ndio wanafikiri. Lakini Sangwangwanga ndio hao wanyama wawili wa kwanza ambao waliumbwa kwa udhihirisho wa mapenzi ya neno lake Loba Titi.
Hakuna demon ambayo inaweza ikawatishia, na wapo hawawezi hata kusogea. Na hao wanyama hawa wawili na wengine ndio wanaosababisha sisi kusiwa hasara za kutosha zaidi sana kuhusiana na mambo ya bahari, kwa sababu kuna demons chini ya bahari ambayo tuwezi tukaona. Bila hizo hao wanyama wawili uangamizi unaweza kuwa wajao. Sitaingia kiundani sana sana isije kawachanganya. Katika mazungumzo hayo sasa, mmoja wa wafalme akazungumza na kumwambia mkubwa zaidi kwa maneno haya: je, unamaanisha kwa hili kwamba kuangamizwa kwa uhuru wetu wa asili kumekaribia? Ndio maana akasema kwamba ikiwa unaona kwamba sisi hatuwezi tukapigana tukapambana na huyo joka wa baharini, yani unapenda kumaanisha kwamba kweli kweli kwamba sisi watu weusi tunaangamia? Hilo ndio swali ambayo mfalme anawauliza. Atajibu ndiyo, alijibu mkubwa akasema ndiyo, kwa sababu uangamizi unakuja. Ye huyo mkubwa akasema kwamba ni kweli, ni hivyo, tutaangamia sote. Msikilize sasa mfalme atakavyojibu. Mfalme akajibu akasema haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Kwa sababu mfalme alisema hilo, haiwezekani kwamba mtu mweusi atoweke katika dunia hii, haiwezekani. Hata kama ni mfalme asiyeanzishwa, hajui ukweli jinsi unavyotakiwa, aweza atembee kulingana na ukweli, lakini anajua kwamba mtu mweusi ni mrisi wa ulimwengu huu. Namna gani mrisi atoweke hivi hivi? No, haiwezekani. Akasema hilo haliwezekani. Haijalishi ni aina gani, hata wakati huu watengeneze aina zote za bomu za nuclear za namna gani, watupie barani Afrika, mtu mweusi hawezi kumalizika katika dunia hii. Wanajitahidi, wanaleta virusi mbalimbali, magonjwa ya ajabu barani Afrika. Watoto wanachanjwa ili kwamba wanawake nao pia wao matasa wasizae. Wanajaribu kufanya kila kitu, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Maana mtu mweusi yeye ndio mrisi wa ulimwengu huu, hawezi akatoweka, aweza kutokomea. Wanahuwa wengi na wengine wanazaliwa tu, hesabu lazima itimie. Katika kipindi hiki kirefu, sehemu kubwa ya wakazi wa Wase waliugua kwa sababu ya ukandamizaji mbaya wa demoni ya baharini. Walilia na vilio vyao vilipanda kutoka chini ya utumwa wao wa kiroho kwa muda teti. Hapa sasa loba. Yaani kuna wakati unaweza ukalalamika, unaweza ukalia, lakini ikiwa roho yako ndani haijalalamika, ulimwengu wa kiroho hautafanya chochote kile ambacho kitakuja kukusaidia. Sasa vilio vyao sasa vikatokea sasa ndani ya roho zao. Yaani roho sasa nayo pia ililia. Na ikiwa roho inalia sasa, inaomba msaada, na hapo ndipo ulimwengu wa kiroho sasa utaingia nao sasa ndani ili kusaidia taifa. Maana unaweza ukasema kwamba mimi naumia, naomba nisaidie. Ikiwa maombi yako hayatoki kabisa ndani ya roho yako, unafikiri ulimwengu wa kiroho utakusaidia namna gani? Hichi ndio kitu ambacho kilitokea. Sasa unaposoma ndani ya Biblia za kisasa unakuambia kwamba ndipo wana wa Israeli Waebrania wakaanza kulia, wakaanza kulalamika kwa Yehova Elohim El Shaddai, na vilio vyao vikaingia ndani ya masikio ya Yehova, akasikia vilio vya wana wa Israeli wanateseka katika nchi ya Misri, kwa sababu Yehova ana masikio ili kusikia. N'importe quoi. Lakini katika historia ya kweli ni taifa la watu weusi lilikuwa katika ukandamizaji wa giza katika muda fulani. Sasa wakaona kwamba hapana, yani wameelemewa kabisa weusi, wakasema na hapa ili limetuzidi, maana maafa yanaendelea, uongo unaendelea, yani hali si nzuri. Wakaanza kulia kwamba wapate msaada. Sasa haijamaanisha kwamba jinsi walivyokuwa wakilia kabla kwamba ulimwengu wa kiroho haukuwa unajua za mambo mengine. No, unajua, unaona na unajua kitu ambacho kitaendelea, lakini lazima, ndio maana hata wakati unapoomba wanakuambia uombe tu. Hata unapoenda kuomba inajulikana utaomba kitu fulani, lakini unaambiwa haomba tu. Kwa hiyo walikuwa wanajua. Sasa baada ya hilo sasa, kwa sababu ni roho zao ndio zililia, sasa Mutatedi yule ambaye anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Mutatedi ni roho ambaye wanasema ni malaika, ambaye walichukua ndani ya Biblia za kisasa wakamuita malaika wa Bwana. Popote pale ambapo mtasoma ndani ya Biblia za kisasa kwamba malaika wa Bwana akasema hivi, mjue ni Mutatedi huyo ambao walichukua wakamweka kwamba ni malaika wa Bwana. Ina maana huyo bwana wao ana malaika mmoja, malaika wa Bwana. Wengine ni huyo Mutatedi, ambaye Mutatedi maana yake ni kiongozi anayeongoza walioanzishwa watu weusi, ili kwamba wewe uwe nabii, Ili kwamba uwe mtume aiza uwe nini, lazima unatakiwa kujua Mutatedi. Mutatedi lazima kuanzisha. Yaani ndio roho ambayo yuko hapo kwa ajili yetu sisi watu weusi waliokubali ukweli wa neno la Luba, ndio anatuongoza. Ikiwa utapata maono nini, inapitia kwa Mutatedi. Inapitia kwa Mutatedi. Kwa sababu kuna utaratibu katika ulimwengu wa kiroho. Sasa Mutatedi ndipo sasa akafanya nini? Akasikia kilio chao. Haijamaanisha kwamba hakuwa anasikia, lakini ni kupenda katika kuongea ili nasi pia tupate kuelewa kwamba ulimwengu wa kiroho sasa unataka kuingia katika kazi. Kisha Mutatedi alitangaza sasa, baada ya watoto watu weusi walipolia wakasema bo, muda sasa umefika sasa wa kutokomeza hiyo hali yote ambayo iko hivi. Kisha Mutatedi alitangaza uhuru wao kupitia kuingilia kati kwa mkombozi kutoka kwa jamii ya watu weusi. Sasa huyu mkombozi ni nani? Alipotangaza hivyo, hiyo habari, taarifa hiyo iliingia hadi kwenye ulimwengu wa giza wa kichawi. Shetani mlima bobe, malaika walioanguka, BJJ ambao wanaita demons, zilijua taarifa hiyo kwamba ulimwengu wa kiroho unataka kuwasaidia watu weusi. Habari ilifikia ulimwengu wa giza la kichawi ambao ulikuwa na wasiwasi mkubwa, pamoja na waganga wote, mamajusi, watabiri, wanajimu, makuhani, waonaji, walozi na wachawi kutoka pembe nne za dunia. Yani ilikuwa ni kikosi, yani walikuwa dunia yote nzima ilikuwa zidi ya watu weusi kipindi hicho. Ndio utawala ugandamizaji uliokuwepo. Hao wanakuja kutuambia alikuwa Misri. No! Yani ilikuwa ni njama zidi ya watu weusi wamalizike. Dunia nzima ilikuwa zidi ya mtu mweusi. Utawala, ugandamizaji ambao ulikuwepo. Yaani wachawi wa kila pembe walikuwa wamejikusanya katika lengo la kuwatokomeza watu weusi, kuwaweka na kukandamiza kweli kweli kipindi hicho. Hata weusi ambao walikuwa ni wachawi waliokuwa wakitumikia ulimwengu wa giza la kichawi, nao pia walikuwa dhidi ya watu wao, kama wakati huu. Vitu vya kuhuzunisha, lakini kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni njama ya dunia ili kumtokomeza mtu mweusi, kumtoa mtu mweusi katika ulimwengu huu. Walijaribu hilo, maana walijaribu kupenda kuwa watu weusi kwa kutumia utumwa nini, ukoloni, kuua watu, lakini waliona kwamba kadiri jinsi wanavyoua mweusi yuko pale pale. Tufanye namna gani? Wakaamua sasa kufanya nini? Kuingiza mseto. Ndio maana mnaona hiyo sehemu ambapo wanaita Libya, Misri, mambo mengine, si mnaona? Walijaribu, hii ilikuwa ni lengo kwamba huu uzao ushuke uenee Afrika yote mzima, ikiwa mjui. Hili ndio lilikuwa lengo. Ndio maana walianza, muangalie ikiwa kulikuwa weusi pale, imekuwa namna gani sehemu kubwa yote hiyo wamedhibiti. Yani walianza kuzahana, walikubali kuzahana. Ndivyo mtu mweusi alikuwa, walikuwa na lengo la kwenda kubadilisha. Yani barani Afrika, baada ya kushindwa kumuua mtu mweusi kwa namna hiyo, ndio shetani mlima bobe aliona kwamba ni vizuri sasa waanze kuzahana. Ndio wakaruhusu sasa wazungu waanze kuoa weusi, ndio kuna kuja mseto huu ambao wanakuja damu mchanganyiko ambao wanaita wametisi. Ndio lengo ilikuwa kwamba Afrika yote mzima iwe na hiyo rangi basi. Lakini watu waweze wakaona hivi. Ila hilo alingewezekana, na halikuwezekana, na halitawezekana, na haliwezi kuwezekana. Sasa ndipo Mutatedi akasema kwamba lazima kutokea sasa mkombozi anayetoka katika taifa la watu weusi, sio kwa wazungu. Namna gani wazungu? Watu weusi, ambaye atakuwa na nguvu za ajabu kuliko hiyo demons wa baharini. Hiyo demons ya kwanza anatakiwa kuwa na nguvu zaidi kuliko, ili kuangamiza nguvu ya hiyo demons ambayo inatawala, ambayo inamiliki watu weusi. Ndio maana wanapoona kwamba mtu mweusi kwamba atakuja kukombolewa, kwa mfano atachukua mamlaka haya, no. Wanapoona mtu mweusi anayekuja kuamsha weusi wenzie watoke katika usingizi, au watafanya njama ili huyu mtu wammalize. Ikiwa hamna taarifa, mjue hili. Mtu anayekuja kuambia watu weusi ukweli ambao upo kwamba mnatakiwa kufanya hivi, acheni hivi, angalia hivi, wametufanyia hivi, ay. Wataunda njama. Ikiwa kwa mfano labda ni kiongozi wa nchi kwa mfano, ambaye anafanya vizuri kwa ajili ya taifa lake, ambaye anaona mbali, ambaye anaweza kasababisha kwamba wasiendelee na mambo yao, lazima wataitisha, watafanya nini? Mitandao ya kijamii itaanza kutokomeza, huyu ni mbaya, ni dikteta nini. Lazima watoe taarifa ambazo ni chafu dhidi ya huyu mtu. Wataingia ndani ya taifa kuambia, wengine watapewa hongo kwamba no, Msimame, huyu ni mbaya, ni mbaya, si mzuri, ni mtu mbaya na mambo mengine. Taifa linaanza kumchukia au kiongozi wanaanza kumchukia bila hata wao wenyewe kuona, kwa sababu wamepata taarifa kutoka kwenye media. No, mnaposikia mzungu anasema kwamba rais fulani ni mbaya, nani, iweni makini. Kila wakati wanaongea hata kwenye vipindi, wanapoongea kwamba rais fulani ni mbaya kwa watu wake, fanyeni angalisho. Inaweza ikawezekana kwamba ndio huyu anaipinga mambo yao. Ni mtu ambaye anapenda kubadilisha hisia za watu wake, kuonyesha kwamba tunaweza sisi wenyewe, hatuna haja ya kutegemea kitu cha watu wengine, tuna kila kitu, tunaweza tukaendeleza nchi yetu sisi wenyewe. Unafikiri watafurahi? Maana Afrika ikiamka na kuchukua kila kitu, rasilimali, utajiri ambao umo katika bara la Afrika, nawaambie kuna nchi zingine za Ulaya zinaweza zikapotea kwenye ramani ya dunia. Nawaambia, narudilia tena na kaza maneno. Maana vita, msiwaze, msifikiri kwamba vitamalizika. No, hilo msiwaze hivi. Maana mzungu ili kwamba aibe, ili kwamba ajenge, ili kwamba apate kuendelea kama jinsi anavyoendelea, lazima vita. Bila vita hawezi akala vizuri, hawezi akafanya kile ambacho anapenda kukifanya. Maana yeye atakuja kwamba tupeane 50-50, hii haikuwaje. Kwake lazima aangamize ili kuchukua. Kunapopatikana kwamba kuna watu na kuna mali ndani, lazima watu wauawe, aze watolewe, wao wachukue. Hivi ndivyo. Ndio maana waambia kwamba wazungu wanapenda Afrika, lakini hawapendi wa Afrika. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Hapa siko hapa kwa ajili ya kuongea kwamba mwachukie wazungu, hapana. Nawaonyesha jinsi ilivyo na kuwa tu makini. Hatupendi tabia aiza matendo wanayoyafanya, hayo ndio tunachukia. Lakini wao kama vile viumbe hatuna haja ya kuwachukia, lakini matendo yao sisi hatuyapendi. Ndio maana watakuja kuleta mambo ya ushoga waeneze katika bara letu. Sisi sio asili yetu sisi. Oh, haki ya binadamu. Kuna haki zingine ambazo hazitakiwi, kwamba mwanaume anapenda awe mwanamke. Ni wapi na wapi? Ni haki. Kwa hiyo hivyo tunatakiwa kuwa makini. Kwa hiyo habari iliufikia ulimwengu wa giza la kichawi ambao ulikuwa na wasiwasi mkubwa, pamoja na waganga wote wa majusi, watabiri, wanajimu, makuhani, waonaji, walozi na wachawi kutoka pembe nne za dunia. Tunaingia kwenye Kutoka ndani ya Biblia tu sura yake ya pili sasa mstari wa kwanza hadi 4. Hapa sasa ni wakati sasa utumwa wa kiroho sasa unaendelea kwa kasi zaidi sana, kwa sababu ulikuwa ni utumwa wa kiroho, haukuwa utumwa wa minyororo wengine. No, wasiwadanganye ndugu zangu kwamba ilikuwa ni sehemu ya Misri. Haikukuwa hivi, ilikuwa ni bara la Afrika. Munyele hapo hapo utawala ulikuwa ni ulimwengu wa giza ndio unatawala zaidi sana watu weusi. Sasa lazima mkombozi apate kutokea. Ndio maana wanaendelea kusema kulikuwa na mwanamke mweusi mrembo sana. Bibe, mwanamke mzuri mweusi mrembo. Wanawake wanajiona kwamba labda si warembo. Labda napenda kujichubua ili nionekane kwamba uonekane nini? Kihalisia wewe mwanamke mweusi, wewe ni mzuri. Kihalisia tu mweusi mwanamke, wewe ni mzuri. Hauna haja ya kukoboa. Unapokoboa unaharibu ngozi yako, unajikana mwenyewe. Ikiwa una taarifa, unajikana mwenyewe, unatoa melanini, wanasema melanini. Unajikana mwenyewe. Hauna haja ya kujichubua kwa sababu hiyo ngozi yako hiyo wengi wanaitamani. Maana wewe ukipenda unaweza kuwa mzungu, lakini mzungu hawezi akawa mweusi, haikuwagi. Kwa sababu huu ni uhalisia ambao upo. Mzungu hawezi akazaa mweusi, lakini mtu mweusi anazaa mzungu, kwa sababu yeye ndio asili yenyewe, ndio chanzo cha kila kitu. Kwa sababu walikuja kukuambia kwamba ngozi nyeusi ni chafu. Nani amekwambia hivyo? Kwamba ya wazungu unatakiwa kuwa na nywele kama vile za mzungu, ndio unaweka hizi nywele bandia. Inakusaidia kitu gani? Nywele zako unaweza ukaweka staili zote ambazo unapenda, zote unaweza ukasuka kwa namna yote ambayo unapenda. Lakini kwa wengine ambao ni wazungu wanawake, hey, wao wanashusha tu hivi tu kwa sababu zao nyote mnajua na amjui thamani ya nywele ambazo mko nazo. Mkijijua nyinyi ni nani, mtatembea kichwa juu, sio kwa majivuno hapana, lakini mtajijua nyinyi ni akina nani. Naongelea dada zetu eh? Kulikuwa na mwanamke mweusi mrembo sana aliyeanzishwa, ambaye Alijifungua mvulana mzuri sana mweusi kwa kuingilia kati kwa roho inayosimamia uzazi na roho inayosimamia utangulizi katika hali inayoonekana. Wakati mtoto alipozaliwa, usawa wa nyota ulisumbuliwa sana. Maana yake ni kitu gani? Huyo mtoto alipozaliwa, wale ambao walikuwa na elimu ya nyota waliona kwamba kuna kuvurugika, kwa sababu mnapoangalia juu, inapokuwa sijui nani usiku, ikiwa usiku umejizirisha, mnaona kuna nyota. Sisi tunaona kwamba ni nyota, lakini nyota jinsi mnavyoziona ni maandishi, ni maandishi, ni taarifa zipo. Unaweza ukasoma na moja kwa moja unaelewa kuna mambo ya unabii ambayo yanakuja hata baadaye. Nyota inapotoka hapa inaenda hapa, hii inatoka huku inaenda huko, inaenda kuandika tena maelezo mengine. Sasa sisi hatuwezi tukajua kwa sababu hatujazishwa kuhusiana na hili. Ni taarifa, ujumbe. Sasa wakati alipozaliwa huyu mtoto, kuna taarifa ambayo ilitokea katika nyota. Ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa moto, ambapo mke wake ambaye ni Muto alipotenda dhambi, Moto hakuwepo, alikuwa akisoma ndani ya nyota, alikuwa anasoma nyota, anaangalia, anasoma, na aliona, alipata taarifa kupitia jinsi alivyosoma kwamba mke wake tayari amefanya nini, amepata mafundisho ambayo ni ya ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambaye ni malaika ambaye ni anajulikana kama mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mnaona hiyo taarifa ilikuja hivi. Sasa wanawaambia hapa, hata kipindi ambacho huyu mtoto alipozaliwa, utaratibu huo ulitokea katika nyota. Sasa msikilize kwa makini, msikilize kwa makini sasa. Sasa huyu mtoto anaitwa nani? Huyu mtoto ndio anaitwa Busi, ambaye wanaita Musa, Mushe, sijui Moshe ni vingine. Huyu ni Busi mwenyewe sasa, ndio mkombozi ambaye ametarajiwa sasa aje. Wakati alipozaliwa, hichi ndio kitu ambacho kilitendeka, kwa sababu kuna ishara fulani ambayo ilitokea. Na ulimwengu wa kiroho, upande wa giza la kichawi, walitambua kwamba kwa sababu walikuwa tayari wameshapata taarifa. Mutatidi alisema kwamba kutakuja mtu, walipata hiyo taarifa. Sasa wanasubiri, na kweli alipotokea tena wakaona nao pia sasa, yule mtoto amezaliwa sasa. Sasa ni nini kitatokea hapo baadaye? Ndio hapa sasa tunaendelea kusoma. Sasa alipozaliwa huyu mtoto, ndani ya Biblia za kisasa wanasema namna gani? Kwamba mfalme aliruhusu watoto wote chini ya miaka ya umri wa miaka miwili kama miwili wapate kuuawa. Kwa nini? Wa kiume? Kwa nini? Hawawezi wakaandika ndani ya Biblia za kisasa. Kwa nini? Alafu atakuja kuambia kwamba wakati alipotoa hilo agizo kwa wanawake, sasa wanawake watakuja kusema kwamba no, unaona wana wa Israeli wao sio kama wanawake wa Misri, wao hata muda haujafika tu wanazaa piu. Ndio maana hatuwezi hatuue hao watoto. No, hapana. Hapana. Sikilizeni kilichotendeka sasa. Kisha wafalme wote, wafalme wote hawa ni wafalme wasioanzishwa, wakuu, wenye nguvu, wapiganaji, wachungaji, wanaume, wanawake ambao walikuwa watumishi wa hiari wa ulimwengu wa giza la kichawi, walipokea amri ya kuua wavulana wote waliozaliwa wakati usawa wa nyota ulisumbuliwa sana. Yaani wakati ambapo mtoto alipozaliwa usawa wa nyota ulibadilika, ulisumbuliwa. Wao walijua. Sasa ni katika kipindi hicho wale watoto wote ambao walizaliwa kipindi hicho ambapo usawa wa nyota ulisumbuliwa, hawa wote ambao walikuwa wakitumika kwa ajili ya ulimwengu wa giza wanapewa sasa shurti la kuwaua hao watoto wote. Ilikuwa ni bara tu la Afrika. Sikilizeni kwa makini. Kwa sababu ni wakati ambapo alipozaliwa huyu mtoto ndipo usawa wa nyota ulifanya nini? Ulisumbuliwa. Ndivyo tulivyosoma. Kulikuwa na mtikisiko mkubwa sana katika ufahamu wa nyota, kwa tukasema kwa namna hii. Kwa hiyo ulimwengu wa giza la kichawi ulijua hilo, ulitambua hilo, uliona kwamba ule unabii ambao Mutatedi alisema kwamba atatetea sasa, atatoa mtu, umetimia, kwa sababu walikuwa tayari wameshapata hiyo taarifa. Ndio maana ulimwengu huu wa giza la kichawi utaamuru wafalme wote wasioanzishwa ambao walikuwa wakitumika kwa hiari kwa ajili ya ulimwengu wa giza la kichawi, wakuu wote yani wapiganaji, wachungaji wa uongo, wanaume kwa wanawake, ambao walikuwa ni watumishi wa hiari wa ulimwengu la giza za ulimwengu wa giza la kichawi, wakapewa hiyo amri na shetani Mudima Bobe kupitia demons kwamba wawaue wavulana wote waliozaliwa katika kipindi hicho ambapo ufahamu aidha nyota ziliposumbuliwa, aidha usawa wa nyota uliposumbuliwa. Hii ndio taarifa ambayo ilitokea. Tunaendelea kusoma. Muda fulani baadaye, mama wa mtoto huyu, mtoto ambaye amezaliwa, alifanya kwa msaada wa mume wake alianzishwa chini ya amri ya roho wa maji, yani roho msimamizi wa maji, tandiko la ajabu la bua ya nyasi. Yani wanawaambia kwamba kuna roho wa maji, yani kuna roho msimamizi wa maji. Wanaposema roho msimamizi wa maji, sio kwamba labda ni demons, no. Kwa sababu kwa kila kitu kuna roho ambazo zipo za agizo kuu la vitu. Ikiwa kuna demons za maji, ndio kwamba kuna roho sasa za agizo kuu la vitu ambazo ziko juu ya maji. Kwa hiyo sasa demons zote ambazo ziko hapo zinaweza kufanya kitu gani? Hakuna chochote. Kwa hiyo hiyo roho ilimtokea huyu mwanamke, mama yake ambaye ni mama yake wa Busi, likamwonyesha namna gani atakavyotengeneza, wanasema nani, ile jengo ambayo mtoto aliwekwa, sijui wanaonyesha ndani ya filamu nini, atakitengeneza vizuri kwa msaada wa hiyo roho ambaye anasimamia maji ya awali. Lengo ni nini? Kumficha huyu mtoto ndani, kwa sababu tayari amri imeshatolewa ya kufanya nini? Ya kuwaua hao watoto wote ambao walizaliwa kipindi hicho ambapo usawa wa nyota ulisumbuliwa. Sasa wanatuambia hivi, tandiko hilo lililotengenezwa kwa mabua ya nyasi lilikuwa na ulami wa pamba na lilitengenezwa kwa umbo la pyramid. Kile ambacho Busi ambaye wanasema Musa aliingizwa ilikuwa na umbo la pyramid. Alimweka mtoto humo na kwenda kukiweka tandiko kwenye ukingo wa mto mtakatifu wa kijiji kikubwa cha jirani chini ya ulinzi wa roho huyo wa maji. Yaani alikichukua akaweka mtoto akakipeleka kwenye ukingo wa mto huu ambao ni mto mtakatifu. Lakini wengine watasema mamba wangemkula. No, kwa sababu huyo roho yuko pale anasimamia ili kwamba kila kitu kiwe vizuri. Sio kwamba mtoto alipelekwa ndani ya nani alafu sasa kikaanza kikateremka ndani ya maji. No, haikuwa hivyo kama kitu wanavyoandikia ndani ya Biblia za kisasa. No, alienda kukiweka ukingo. Sasa msikilize kile ambacho kitakachotokea. Sasa wao watawaambia kwamba kuna mwanamke sijui mtoto binti wa Farao ndio akakiona hicho akakipeleka akaenda nacho akamlea mtoto. No, sio hivyo. Haya yote ni mambo ambayo walinayo. Sikilizeni kwa makini. Hii historia walichukua tu hivyo, sio namna hii. Sasa kulikuwa mwanamke mmoja karibu na kijiji hicho ambaye alikuwa ameanzishwa, mweusi, alikuwa na ushawishi wa hali ya juu, alikuwa tajiri kweli kweli, lakini alikuwa akitembea kulingana na ukweli, kulingana na neno lake Lubatiti alikuwa na. Sasa kuna kitu ambacho kilitendeka. Na katika kijiji hicho kikubwa cha jirani alikuwemo mwanamke mweusi ambaye alikuwa na mamlaka mengi duniani na ambaye alimwogopa Luba kwa hofu ya heshima inayomstahili. Mwanamke huyo alionywa kiungu na Mutatiti. Yaani Mutatiti alimtokea juu ya uwepo wa mtoto. Kwa sababu mtoto mama yake ameshaweka karibu ya ukingo wa mto huo. Mutatidi akaenda kumwambia sasa kiroho yule mwanamke kwamba kuna mtoto sehemu fulani, wewe nenda kumchukua. Mambo ya kiroho, kila kitu kinapangwa vizuri. Kila kitu kinapangwa vizuri, sio kwamba labda tunafikiri hivi, no, kila kitu kimeshapangwa. Kwa hiyo huyu mwanamke alipata hiyo taarifa. Mara huyu mwanamke sasa akaenda usiku, mara akateremka usiku mpaka mtoni, akaona tandiko lililotengenezwa kwa mabua ya nyasi katikati ya mimea mibichi, akaenda kukichukua. Akalifungua na kumwona mtoto. Ni mvulana mdogo ambaye alitoa kilio dhaifu na cha kulalamika, sawa na mtoto ambaye bado amezaliwa mara moja. Alielewa kuwa ni yeye ndiye aliyeutishia ulimwengu wa giza la kichawi. Tayari yule mwanamke, kwa sababu naye pia alikuwa kiroho, alipomuona mtoto angamweleza, ay, ndo yeye aliyesababisha ulimwengu wa kiroho upande wa giza la kichawi unateseka. Ndio maana wametoa hiyo amri ya kwamba watoto waliozaliwa katika kipindi hicho wapate kuuawa. Alielewa moja kwa moja. Sasa mwanamke alikuwa ameanzishwa, alimuona huyo mtoto akatambua moja kwa moja kwamba ndio yeye huyu, kwa sababu tayari alikuwa ameshaambiwa na roho ambaye ni Mutatidi, alikuwa amwambia tayari kitu ambacho kitakachotokea. Sasa kutokana kwamba huyu mwanamke alikuwa na mamlaka sana katika kipindi hicho katika dunia wakati huo ndani ya Wase, alikuwa tajiri, alikuwa na uwezo mkubwa kiroho tena nani atamfikia?
Ni nani atakayesumbua? Sijui kama mnaona hilo jambo. Kwa hiyo ilitakiwa mtoto huyo aje kukaa chini ya ulinzi ya huyo mama. Sikilizeni kwa makini. Sio kwamba ni binti Farao, no, hapana. Ni huyu mama aliyeanzishwa, aliyekuwa akitembea kulingana na ukweli. Alikuwa tajiri, alikuwa kweli kweli na heshima katika nafasi ambayo alikuwa akiishi hapo wasi. Hiyo ndio historia walioweka ndani ya Biblia za kisasa, ndugu zangu. Hii ndio historia ilivyokuwa. Mara moja alielewa kuwa ni yeye ndiye aliyetishia ulimwengu wa giza la kichawi. Kwa hiyo mwanamke huyo akamchukua mvulana mdogo na kumnyonyesha katika kuingilia kati kwa Mutatidi, akawa kama mtoto wake na akamuita Busi. Yeye ndio alimuita sasa jina la Busi. Alikuwa bado hajakuwa na jina hapo, akawekwa sasa ndio Busi ambaye wanaita ndani ya Biblia za kisasa Musa. Kwa hiyo ndio historia ambayo waliiba. Kwa hiyo Busi ndio wanaendelea. Alianzishwa katika matawi yote ya sayansi na siri za mababu. Tunaposema mababu, sio mababu ambao walikuwa wanakunywa pombe aidha, no, ni mababu waliotembea kulingana na ukweli wa neno lake Lobatiti, walioanzishwa, tuseme mababu walioanzishwa katika kijiji hicho kikubwa, na akawa kijana mwenye ushawishi mkubwa. Mnaona ndugu zangu, wao walichukua historia hii wakasema kwamba Musa alifundishwa sijui mambo yote ya hekima na Wamisri nini, akawa shujaa, oh, akajua kuongea. Kuna wakati mwingine wanamwambia kwamba oh, Musa ana kigugumizi, hajui kuongea, yani haieleweki. No, ni hapa ndipo mambo yalipotendeka. Tunaenda kumalizia ndugu zangu. Sasa hapo awali pia kuzaliwa kwa huyu Busi kulikuwa mtu mwingine ambaye tayari alikuwa ameshapata tabiri kuhusiana na huyu. Alikuwa nani? Ni yule ambaye wanaita Enoki, ambaye ni Dubise. Alikuwa tayari ameshapata maono na aliandika, na kitabu chake kipo cha Dubise, lakini ndani ya Biblia za kisasa hawakukiweka kwa sababu wanajua kwamba wakikiweka hey, tena kubomoa kila kitu. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Mwanzo, yani Bebutedi, ni ndani ya Biblia za ndani ya Biblia sura yake ya 5 mstari wa 25 hadi 26 inasema, kwa maana udhihirisho wa mapenzi ya Loba uliumba na kuwezesha moto kupitia roho kwa kufichua mambo ya lugha, mafumbo ya lugha kumrazi, ili aweze kuelewa maneno. Neno la Loba pia liliruhusu na kumpa Dubise uwezo wa kuelewa roho za mbinguni. Ni kupitia roho hizo hizo kwamba Dubise aliweza kuongea na kuzungumza na roho zingine ambazo lazima zishuke siku moja kutoka kwenye makao ya mbinguni ili kukanyaga kilele cha mlima mtakatifu utakaotokea duniani. Anaendelea kusema, niliona katika siku zijazo za hali inayoonekana jinsi roho hizi zilivyojidhihirisha siku zilizopita, ambazo ni nyakati za sasa za wale wa wakati huu wa wakati ujao. Oh, Loba. Mnaposoma hapo wengine mnaweza mkachanganyikiwa. Huu nitaenda polepole mpate kuelewa. Hii ni lugha ya kiroho. Naposema lugha ya kiroho sio kwamba naongea lugha ya kiroho. No, no, no. Yaani usemi wa kiroho, lakini katika lugha yetu sisi. Narudilia. Dubise anasema, niliona katika siku zijazo. Siku zijazo, ya? Siku zinazokuja. Za hali inayoonekana, yani ulimwengu unaoonekana, jinsi roho hizi zilivyojidhihirisha siku zilizopita. Sikilizeni vizuri. Zilijidhihirisha siku zilizopita ambazo ni nyakati za sasa za wale wa wakati huu wa wakati ujao. Maana yake ni kitu gani? Roho za agizo kuu la vitu zinapokutokea, wao hawakutokei katika muda wao wako uliopo, yani wanakuja wakati ambapo umeshapita, kwa sababu wao wako juu ya majira na nyakati. Sasa anapokuja anakujia kwa wakati wako wewe, lakini kwake roho yeye ni muda ambao tayari umeshapita, lakini kwako ni muda uliopo. Sasa atakuonyesha mambo yatakayokuja kwa wakati wako wewe ambaye bado unaishi hapo, lakini kwake ni mambo tayari ambayo yameshamalizika. Maana yote tunayoongea kwa leo, tuko hapa kwa siku ya leo, wao wana ulimwengu wa kiroho ulikuwa unajua kwamba leo tutakuwa hapa tayari, kwamba nitafanya hivi, walikuwa tayari wameshajua imani atafanya hivi na nafanya. Yaani kila kitu ambacho sisi tunakifanya hapa kimeshapita kulingana na roho za agizo kuu la vitu. Ndio maana kuna unabii, kuna ufunuo kwamba shetani atafungwa, atafanya hivi, kutafanya, kwa sababu kila kitu kimeshapita, wameshakiona, kimeshamalizika. Lakini sisi kwa wakati wetu bado muda huu ungali, tungali katika muda huu, kwetu sisi ni kawaida, tunaendelea. Huu ndio tofauti. Hichi ndio kitu ambacho nipenda nidhibitishe. Kwa hiyo ndio maana mnaposoma Biblia, ikiwa hujaanzisha, hujajua zaidi sana mambo yalivyo, Utasoma uweze ukaelewa Biblia. Hii nawaambia. Hata kama unajua Kiswahili cha namna gani, hata wao wanaosema Kifaransa, ikiwa haujapitia katika shule ya mzaliwa wa pili, utasoma Biblia, kuna mengine hauwezi ukaelewa vizuri. Ndio maana anasema niliona katika siku zijazo za hali inayoonekana jinsi roho hizi zilivyojidhihirisha siku zilizopita, ambazo ni nyakati za sasa za wale wa wakati huu wa wakati ujao, katika nguvu zao zote na mamlaka kwa Busi, wakati wa sasa wa Busi ambao ni wakati uliopita wa roho za agizo kuu la vitu. Kwa hiyo wakati Dubisi aliona hayo ambayo wanaita Enoch, kwamba huyu kijana atakuja, yani Busi atakuja kuwasaidia, ataenda kuwakomboa watu weusi. Kwa hiyo nikumalizia kupenda kuambia kwamba Busi alizaliwa kama jinsi tulivyoona, akawa mtu maarufu. Hata tukaendelea, historia ni ndefu huko jinsi alivyofanya, mapambano yalitokea kwamba kubadilisha, akatupa fimbo ikawa joka kubwa. Hayo mambo yalitokea, lakini ilikuwa kiroho. Ilikuwa kiroho. Haikuwa kwamba labda ni nyoka, no, ilikuwa ni joka kubwa kiroho, lakini hapana kimwili, hapana. Yalitendeka. Mambo yote yalitendeka. Ndivyo alivyowaambia kwamba Musa akawekwa kuwa Mungu juu ya Farao. Ni wakati ambapo sasa alichukua mamlaka, alitoa nguvu. Ni Busi aliyetoa nguvu kupitia uwezo wake Loba Tete na ule utawala wa hilo joka la baharini, hiyo demons. Kwa sababu hawezi sio kwamba demon itaua, hauwezi ukaua demon, hapana. Lakini unaweza ukapiga demon kichapo kizuri na isirudi tena. Yes. Lakini kuua demons nini? Hapana, hilo halikuwa. Wana wakati wao ambao watamalizika. Hilo ndio mnatakiwa kuelewa. Jinsi wanavyosema kwamba tunaua shetani, hata tunapiga hii demon tunaua, kwamba hakuna demon ambayo inakufa. Kweli unaweza ukapiga kichapo kweli kweli, inapata kichapo na haitarudi, unafunga mlango hairudi. Ni kweli. Lakini kuua hapana, haikuwaje. Wana sehemu ambayo kuna wakati ambao wataangamia, wakati wao utafika. Kwa hiyo historia hii ambayo walibadilisha ndani ya Biblia, waliweka ndani ya Biblia za kisasa, uhalisia wake ndio huu ambao tumeona ndani ya kitabu hiki cha Biblia ambayo ni Kutoka. Yaani wanamuita Musa, lakini katika historia halisi ni Busi. Alikuwa mweusi. Haruni ambao wanaita Haruni, jina lake halisi ni Mwenen. Alikuwa mweusi ambaye ni mkubwa wa Busi. Yeye ndiye alikuwa mkubwa wa Busi. Kuzaliwa, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuzaliwa. Busi alikuwa mdogo wake na Mwenen ambao wanaita Haruni. Na walikuwa na dada yao ambao ndani ya Biblia za kisasa wanamuita Miriamu, lakini jina lake halisi ni Nyembamba, ndio jina lake halisi. Maana jina huwezi ukabadilisha, lakini wao walibadilisha kwa sababu walijua kwamba tukiacha haya majina hivi hivi, weusi wakija kusoma watasema mbona yanafanana kama ni majina ya watu weusi. Ndio maana wakabadilisha, wakaweka majina ambayo ni kulingana na wao wenyewe. Lakini majina yetu yana umuhimu. Na yule ambao walichukua kwamba ni Farao alikuwa ni shetani mwenyewe kupitia joka huyo, hiyo demons ya kwanza. Ndio yule ambao wanasema kwamba ni Farao. Alikuwa ni shetani, lakini kupitia joka yule ambaye aliwaweka watu weusi katika utumwa wa kiroho. Sasa ndio maana wakasema mfalme mwingine ambaye hakujua Farao, hakujua Yusufu akaja. Yeah, ni kawaida hawezi wakaweka jina lake kwa sababu ilikuwa ni demon. Kwa hiyo hiyo ndio historia ya Busi ambaye wanaita Musa ilivyotendeka. Ni utumwa wa kiroho ambao ulitawala kipindi hicho, ilikuwa ni dhidi ya watu weusi dunia yote nzima. Wachawi wa kila sehemu walikuwa dhidi ya watu weusi. Weusi waligandamizwa, walifanya mambo ya ajabu ajabu tena zaidi na zaidi, kwa sababu kiasilia mtu mweusi si mtu mbaya. Hii nawaambia, kiasilia mtu mweusi si mtu mbaya. Ubaya ulitokana tu na shetani mdima bobero mbaya. Mtu mweusi, ndio maana kuna tofauti. Mzungu na damu mchanganyiko. Asiye katika kweli ya neno la lugha, asili yake ni dhambi. Lakini huwezi ukamwambia asili ya mtu mweusi kwamba ni dhambi, hata kama no, sio asili yake. Kwa hiyo mtu mweusi amekuja kudanganywa tu yeye. Ni mtu wa kiroho, ndio maana anabobea anapoingia katika hizo dini. Ne. Anashinda hata wale ambao wamezileta. Hadi wale walizozileta wanaanza kujiamini, mbona nyinyi tena mnazidi hata sisi. Kwa sababu mambo ya kiroho ni ya mtu mweusi mwenyewe. Mtu mweusi ni mtu wa kiroho, sio mtu wa kidini. Lakini dini zilimfanya mtu awe mtu wa kidini. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kiroho na dini. Dini ni mawazo ya shetani mlima bobe, maana alitengeneza dini katika lengo la kumwangamiza mtu mweusi. Hii ndio lengo la dini. Dini ni mawazo, ni fikra. Dini ni kifo cha kiroho. Hilo mnatakiwa kulielewa, mliweke kabisa akilini. Dini na mambo ya kiroho ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mambo ya kiroho Ndivyo yalivyo unavyoyasikia. Hayana kiburi ndani mwake, yanaongelewa tu kama jinsi yalivyo. Ukweli unaongewa, wakukubali anakubali. Yule ambaye anasema mimi sikubali, yani hakuna kulazimisha. Ukweli upo tu wazi. Yeyote ambaye anajihisi kwamba inaleta mantiki, anaendelea kufuatilia. Na neno alipendi mtu ambaye anakubali kwa sababu fulani ameniburuza, mume wangu ameniita tu niingie katika kweli lake. No, usiburuzwe hivyo, usiingie hivyo. Fanya kwanza utafiti kwanza wewe mwenyewe. Kile ambacho tunakiongea, je, ni ukweli? Uwe na uhakika kweli kweli kwamba kweli kweli hapa naona kwamba kuna mambo, alafu ukubali. Usikubali tu kwa sababu umebebwa, aidha wameongea, naogopa mume wangu labda nikisema hivi ataniacha. Hapana. Hapana. Unafuata kitu ambacho hata wewe mwenyewe unajua kwamba ni nini ninachokifuata. Lakini kitu ambacho tutakwambia ni kwamba huu tunaoongea hapa ni ukweli wa 100% ambao haupingiki, ambao una vidhibitisho vyote. Kwa hiyo mzaliwa wa pili yupo, mgeni wa hali ya juu, na baadaye neno likiruhusu tutamuona, ambaye na simaanishi kwamba kiroho yupo, kimwili hata yupo. Baadaye neno likiruhusu tutamuona baadaye. Kwa hiyo jambo ambalo napenda kusisitiza ni kwamba ndugu zangu, msiogope. Msiogope. Muledi anatuambia usibwa bongo, yani usiwe na woga. Msibwa bongo, yani msiwe na woga. Mungu katika ukweli, na ukweli ndio utatuokoa sote. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi tu kidogo kuhusiana na Busi na huu utumwa ambao walisema kwamba ni katika nchi ya Misri, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo Luba anaendelea kujitukuza, na ikiwa mna swali kuhusiana na mada hii hata mada zingine, karibuni. Asanteni sana.